Anakata simu. Senior,
My brother.
kwani mko wapi tena?
Yeah, tulikuwa tunatafuta pahali tunaweza lala hapa.
Wapi?
Na tumepata, by the way. It's a nice place.
Eh?
Kuna pahali nimeona kiti hapa tunaweza lala hapa hivi.
Kiti iko wapi?
Iko hapa mbele. Na pahali tumepata na Apostle ni pahali pazuri sana.
Kuna kwenye niliwaacha hapa na siwaoni hapo.
Ya, tuko hapa mwisho kabisa. Pahali kuna kichaka hivi tumepata kakiti hapa tukaona pako sawa.
Nikuje mbele ama?
Kuja hapa mbele. Umemalizana na huyo kiasi kama kumeenda aje?
Hapana, unajua juu ya makasiriko siwezi ongea na yeye nikiwa nimekasirika hivyo.
Kwa sababu unajua nimesikia anasema ati anataka 380,000. Hiyo si ni pesa mingi sana man. 380,000.
Kwani ni nyumba tunanunua?
Anasema hiyo ni pesa ya huku. Sasa mimi hata nashindwa ni pesa ngapi hiyo. Mimi sijaweza kuelewa. Alafu sitaki kuingia live man. Si hawa maadui watajua weakness yetu.
Wewe unasema hutaki kuingia live na tayari Tycoon ameingia.
Watatuaibisha naye. Nani ameingia?
Tycoon ako live. Mi Tycoon ako live, mi watu wanapigana pale nakimbia pale nione ni nini shida kwenye niliwaacha.
Hello? Mimi.
Nakuta ameingia live.
We. Mimi siku nataka kuingia live juu ya nini man. Najua saa pia mafansi wanaweza ona kwani tunakuwa na shida aje tunakosa kupata 380,000 walai.
Hapana, haina shida.
Okay.
No, tunakata tu hiyo live ndio tunatoka tu, hakuna shida.
Inahitajika watu wawili sasa, unajua huyo madam pia wewe nyumba yako.
Nimwambie ndio nakuuliza. Si nimwambie tu akate hiyo live, ndio?
Siwezi kata live man.
Shut up.
Akona sikate tena nayo.
Ah?
Sikate live.
Ah?
Watu wanasema kama ameingia sikate, lakini mimi sikuwa nataka man, kwa sababu hata
Eh.
Wasikate we
mafansi wanaweza ona tuko na shida mingi sana bwana.
Hey.
hello.
Yes, pastor.
Usiwaambie wakate, usikate. Wewe wasikate, wasikate. Hata kama leo tutalala nje kesho, kesho kutwa, wasikate.
Lakini Mr. Frederick,
Siwaoni, mko wapi?
unajua kitu imenistua
Eh.
eh?
Eh, na yes.
Hello? Mbona hawa watu wanatuita wazungu na mimi ni mtu mweusi kama nini bwana?
Mimi nalalaje nje? Kwani mimi ni gari?
Nani akuita mzungu?
Wanasema sisi ni watalii. Si hawa watu wanapeana nyumba huku wanasema ati hizi nyumba hizi ati ni tu ni watalii.
Ni watalii.
Mimi namwambia mimi si mzungu, mimi ni mtu mweusi.
Ni watali.
Wanasema hata kuna wazungu weusi.
Usinifanye nicheke.
Unashindwa sasa. Hiyo huku ni kubaya man. Walai ningejua mimi hata sijui kama ningekuja huko.
Ah.
Unasikia nyumba 380,000 bro. Tunahitaji nyumba ya tano.
Nalalaje nje?
Si you convert
Kwani unadhani mimi ni mzigo nini?
Hiyo ni karibu milioni 1. Milioni 1 inatoka wapi bro?
Ningeachwa Kenya basi.
milioni 1 ya Kenya ama ya wapi?
Hizi ni gani?
Alafu unasikia mtu anakuita wewe ni mzungu. Sio ya mzungu kuja hapa. Mimi nashindwa na mimi vile nakuanga mweusi.
Senior siwaoni hata kidogo. Mko wapi?
Tumepata kakiti kazuri hapa, nataka nilale hapa, ukuje ulale hapa.
Nini mwisho?
Huyu madamu ni yeye atalala kwa meza.
Mwisho wapi?
Hapa tu. Wacha niwashe tochi. Umeona tochi pahali?
Kwani huko kwote mmeenda kufanya nini jameni?
Wako pale mali kuna waka pale.
Kuna jamaa nimepata hapa akatuambia atatuangalilia kama security Kirara.
Huyu ni jamaa mgani huyo?
Sasa tunaenda kulala hapo.
Unapatana na yeye saa hii na unamwamini ati anakupea security?
Kuja hapa kuna nini mahali unaweza lala? Hata kwa mti juu.
Hatuwezi lala hapo.
Unalala wapi?
Hapo hatuwezi lala hapo.
Tufanya aje? Unajua ile pesa nilikuwa nayo si uliona nililipa
Tulale hapo na
Hatuna shida sana, bora Fred
jana man.
hatuwezi lala hapo kwa
aniongelesha vibaya.
Ikaisha.
strangers.
Na mimi nimejaribu kusaidia.
Hatuwezi lala kwa strangers hapo.
Mungu atanitetea, mimi najua hivyo.
Mimi hakuna shida. Ndio mashida itaisha tu.
Hapo hatuwezi lala.
Apostle ako wapi?
Hii power bank yangu unajua hata inaisha moto walai.
Kwani
Umenikujia na sweta ndugu yangu.
na huku mmepita
Ng'ang'ana tu man.
Apostle amebeba nini? Amekuja na hii sweta yako iko kwa bagi ya Apostle. Alikuja naye. Mbisi hizo nini ziko wapi?
Okay, tutachukua tu.
Nini hizo?
Bagi yangu iko wapi?
Bag yako mazee, mimi sijui mazee.
Sawa ndugu yangu, nipate hapa man.
Ati?
Sijui hata kusikia nimechoka.
Walai.
Ati uifanye nini?
Nasikia kuchoka bro.
Mimi sijui kwenye iko. Au amkuacha kwa huyo kiateka mwenye alikuwa anaongea vibaya ama aliziweka nje.
Unajua wewe unafanya nikasirike.
Sasa nakufanyaje ukasirike mkubwa? Unajua pia mimi nimekasirika mazee.
Hebu mulika hiyo light tena niwaone.
Okay. Umeona?
Kwa wapi?
Sawa.
Hao ndo wale pale.
We,
Mkubwa unajua pia unafanya bado nasikia ni kama rada ni gani mazee.
kwa nini wewe ukimbilia kuingia live?
Sasa wewe unaniambia unakasirika, kwani unakasirika peke yako? Mpaka mimi nimekasirika vile unakasirika mazee. Kila mtu ako na hasira zake mazee.
Unajua wewe unaniongelesha unaona kama mimi ni brother yako mdogo, si ndio?
Sasa nyewe wewe ulisema tukuja na ndege mkubwa, ulisema tukuja na ndege, tulikuja na ndege sikatai. Sasa tulikuja na ndege tukae hapa kwa muti, angalia, angalia hii mtu nikaa tumekuwa watu wa Hindi.
Kwani ulikuwa unataka kuja na nini?
Ah. Kubwa hata tungekuja na Nissan ama sijui mkoko, bora tufike.
Senior, wewe amuka hapo, amuka hapo.
Ona mali mkubwa wangu amelala mazee.
Hapa ni pazuri sana bwana.
Apostle.
Hebu ona mazee amedoze.
Nini hapa?
No, hapa hatuwezi lala.
Hii ni kiti na hii ni meza.
Haiwezekani.
Mwingine alale hapa juu na mwingine alale hapa kwa Kubwa tulale.
Si hapa ni PCR ale hapa.
Nani alale?
Si school kwa life man.
Mimi niko live mkubwa. Sasa hapa ni wapi umedoze mazee? Huyu mkubwa anakuja hapa akinipigia kelele, anakuja akinipigia kelele, mimi nashindwa rada mazee.
Mtu
Sasa nini ananipigia kelele? Sasa utalalaje hapa hivi kama mzigo? Hata hapa hakuna hata mzigo, utalalaje hapa mazee?
Senior, ebu amuka hapo.
Haya wewe.
Huyu ni amesema ataniangalilia kama.
Vipi wakubwa?
Poa sana.
Huyu hapa.
Wema.
Yeza.
Namna gani?
Umesema utaangalia leo mkubwa wangu hapa mazee.
Kila dakika.
Si umesema utatuangalia.
Hatunadai nini?
Kila dakika. Mimi ndo nahusika na hii eneo.
Heshima yenu.
Kila dakika
Sasa madam.
Sawa sawa bro.
asumbuliwe.
Tutabonga basi.
Brother, una take the picture. Kwa nini una take picture?
Juu mkubwa wangu hawezi lala hapa mazee. Atalala hapa aje?
Ile shida kama ya, ni salama kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya kama
hapa tunaweza lala, si ndio?
Wewe unalalanga hapa ama uko na area?
wewe. Mimi nalala hapa kwa sababu mimi niko pale.
Wapi hapo?
Wapi?
Niko hapa.
Hapa kwa bush.
Ya bra. Lakini naomba usije ukaposti. Ukiposti mimi nikiona bro na black.
Hebu nione bana, nione kama naweza lala hapa.
Ah.
Naelewa bra.
Ya?
Usije ukaposti.
Senior, senior, unaenda wapi?
Siwezi post lakini
Ah, hapana, akiamua kulala hapo tuna
Ha?
Ukienda pahali unakaa kama hao watu.
siti naye ni
Ni sawa lakini wewe unaenda wapi peke yako wewe?
braza anataka kuona simu ambayo
Kuona nini?
Kwa nini mnaniambia
Wapi?
alafu yeye ili aamini mimi nalala hapa, nataka aone simu
niende?
Lale hapa, hapa iko sawa.
nalala.
na si ni bench ama
Mbona muda sana alikuwepo hapo, hamna mtu aliyemgusa.
Kulala huko na nani?
hebu nikae hapa juu.
Eh, hapo pako sawa. Swali.
Hata mwingine anaweza lala hapa chini. Si hapa chini hapa hivi.
Hamna hapo chini hapo siwezi kulala. Kwa nini mnakaa wapi?
Kenya, location ya mabenchi tumetengeneza
Wewe ulikuwa unapiga duru hapo.
Nyie mnakaa wapi?
sisi, hili ni eneo letu kwa muda huu, yani hili tumetengeneza sisi hapa, umeona?
Hamna mtu aliyopiga nduru. Sisi tulikuwepo tumekaa pale.
Na kila mtu anaokuja hapa ni sehemu ya
Na kwa nini mnafanyia tabia mbaya hapo?
Hamna tabia mbaya yote inafanyika.
usalama.
Si nimesikia ukipiga duru.
Tulikuwa tuna eat bro.
Haina shida, wacha waiti.
Hamna mtu aliyopiga tabia mbaya.
Tunakula ubwabwa pale, panakula ubwabwa.
Tuna heshima.
Kama wanaitwa wacha waiti, wako sawa.
Yeah.
Wafanye mambo yao, na sisi tufanye mambo yetu atuombe.
Kwa sababu tulikomeka hapo muda wote. Alafu una take picture nikiona mtandaoni bro.
Sisi tunatafuta mahali tunalala.
Tutagombana mtandaoni.
Ni nyinyi wawili mnalalanga huko ama kuna watu wengine?
Tuko match.
Mko wengi?
Yeah, tuko match.
Wako wengi. Nyumba huko ilibiki, unaona analala kwa
Hapo.
No, but this is a beach for public.
msitu.
Ni kwa public wote.
Si ndio? Sawa sawa, na hivyo tumeshukuru.
Na ndio maana tulivyoona imekaa hapo sasa tukushughulika nayo. Tunalinda.
Sisi tunataka tuombe tu hapa hivi.
Sawa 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 madam.
Unajua? Alafu anacheka anaona ile si nini ya nini?
Na sisi tunaweza ombea hapa, si ndio? Tunaweza ombea hapa, tunataka tuombee hapa. Hata nyinyi watu kama nyinyi mfunguliwe mpate hata nyinyi
Hata usipoomba bro, unaweza ukasiti.
Mkenya mpaka sasa wenyewe hatujapata chochote kitu.
Madam, hiyo ni shada unichome mazi.
wewe tunaweza
Mi sio shada bro.
Oh, hiyo si shada.
fanya hata tutaomba hata nyinyi mpate makao.
Kama nachoma shada, ukitaka shada unapewa bro.
Unaona mimi tumetumwa na Mungu hapa tuombe mpate makao.
Uko nayo usiniwashie mazi.
Sina hela nini
Yeah.
Ni kweli?
bro, amwambia stick tena video.
Yeah. Ah, Mkenya unazingua sasa, unazingua wewe.
I don't like it, but if you post it, Oh my goodness, I don't know what's happening.
Kenya unazingua basi. Simrekodi mtu ambaye hujamuhusisha kwenye clip.
Nani amekurekod buda?
Buda.
Zima basi.
Nani amekurekod?
Acha hizo,
Sisi tuna
Umesema utatuongoza.
mwambie aache hizo, tuna serikali tu wenyewe yani, unaelewa?
serikali yetu ipo hapo. Sasa hivi inasutuliwa tu hapo, polisi wapo hapo.
Na ndio maana tunatulia, tunaishi.
Na sisi ni ulinzi wa huku beach.
No, lakini akileta fujo, mwisho wa siku tutaleta serikali
Tukishindwa kitu serikali iko pale,
Hakuna shida
hapa
tunawaita.
bro, hakuna shida.
Mnabisha.
Hakuna shida mazee.
Unasemaje?
Endeni mjipange.
Mnabisha.
Nasema aishi tu, wakae.
Ngoja. Ngoja nimuite polisi.
Najua akikaa ina shida, lakini kurekodi ni mbaya. Kwa nini unarekodi?
Sawa, unaona hapa hatuwezi kaa hapa.
Na kwa nini tumewacha muda wote hiyo? Wewe ana kirekoda kwenye shingo yako naona.
Nani mimi?
Inawaka already.
Pano hiyo ni ile nini tunaekanga kwa masikio.
Nini?
Huyu anaita polisi afanye nini?
Earphone. Yeah. No, is recorder bro.
Apostle. Hatuwezi lala hapa.
Hapa.
Hata ili tuende tukae huko mahali huko juu.
Sisi tunalinda hii sehemu.
Hatuwezi kaa hapa.
Haya twende.
Nauza biashara leo, amekuja na dadi hapo, umekuja na fadha yako leo, hujaja na buda pale. Una remember mimi? Unikumbuki. Nimekuuzia cigarette.
Huyu unamjua?
No, this one.
Oh.
Hii hapa imekuja na buda. Muhimu kuliko vitu vyote.
Hapa nyumba ni expensive.
Madam, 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 madam.
Yeah, asirekodi tu.
Ona madam.
Ndio nauliza hapa nyumba ni
Kizubia.
Sasa
Kwa hapa.
Eh.
Kwa hapa maeneo hii haiwezi
mnaongea na watu na hamjui kama ni maadui.
Twende tulale huko, twende huko mazee.
kupatikana. Kwa nje yake.
Twendeni huko.
Usiposti bro, rekodi.
Mkubwa twende huko mazee.
Unachoomba hicho
Ni sawa.
Tafuta pahali pengine tunaweza lala.
Wala utafuta mahali pengine.
siwazo. Unaweza mkakata kwa beach. Sawa.
Tulale hapa tukiomba. Tukuje hapa tukiomba omba.
Mungu atafanya mambo yake mazee. Mimi mkubwa niliona vile tulitoka pale nikaingia live.
Apostle, hatuwezi lala hapo.
Waga mtu anateseka hivi.
Hapo hatuwezi lala kwa sababu
Mkubwa sio acha nikuweke tu hii mic tu. Nilikuwa nimeshaingia live already. Si nikuweke tu hii mic. Eh, si hii simu iko live. Ndio maana unasikia madam akiteta sana.
si hao watu wakuje tumalize mission saa hii tuende. Kwani shida iko wapi?
Eh, tunataka akina nani wakuja. Ah, mabrapo.
Hizo messages
Hapo hebu kwanza omba.
hizo mavideo wameshinda wakikutumia, si wakuje saa hii tumalize hii tunamaliza tuende.
Eh, twende tumalizane wao saa hii hapa hapa hapa.
Juu mimi hata nashangaaga kwa sababu ya hii maisha. Mtu anakaa maisha ingine hata unashindwa kwani ulizaliwa kwa nini?
Tuna uhakika hii ni watu wamepangwa hapa. Kwani nini?
Na kuna mtu hutamani kukua YouTuber.
Hizi ni mawoti. Hizi ni mawoti. Twendeni tuombee pale na twende hivi. Zunguka, funga mara kama 10, 20 tutakuwa kumekucha. Ndio.
Tuzunguke wapi?
Hapa ni kuomba tu.
Kuomba. Tumama kataa kulala pale katikati twende.
Alafu umeona huyo Landlord madharau mpaka amekatalia na nguo. Kwa sababu nimemwambia sina pesa.
Ndio nilikuwa naambia Fred, nimeambia Fred nguo zake zimepigiwa huko, akinipigia kelele, mimi nimeshindwa sana namwambia
Amekataa na hizo nguo bro. Amesema mpaka tulipe.
Hadi bag yako.
Unajua jana nilimwambia nitamlipa leo.
bag yako si uliniachia bag hapo amekataa nayo 380K.
Mimi ananiambia 380,000. Naenda unajua mimi nilikuwa nadhani nyumba ni dhao mbili.
Usicomplain, tunaomba na tunatenda.
Kaniambia ni 380 380,000.
Hiyo ni pesa ngapi ya Kenya?
Ni 20 something.
Ele.
We?
Tunatafuta mahali mengine kuna vitu.
Bro, mimi ningejua. Eh?
Mnaenda
Ningejua.
Wanasema simu wenu.
Eh?
Hai. Alafu man, wewe unapenda kuniaibisha kwa mafans bro.
Sina, twende twende.
Unaingia live kufanya nini man? Kwani ni kila kitu mtu anaingiaga live kusema?
Ama si nilikuwa nimekutext hapo nikaona niko ameniambia niingie, unaona?
Hii ni kuniaibisha bro. Ndio maana kila mtu anaitanga omba omba kila saa.
Apostle.
Kazi yako ni kuomba kuomba kuomba.
Unajua hii maisha hii mission lazima tumalize hii.
Bro, lazima ujue kung'ang'ana kimwanaume.
Na
Si kila kitu shida unalia.
hao watu si ndio?
Mimi kwanza pahali naumia mimi sitakaga kuingia live mimi.
Wewe si utaonesha watu
Sitakaga pahali mtu mwingine anaumia juu anapenda asaidiwe.
Tuonyeshe hapo kwenye wanalia.
Sahii
Wacha kuniambia mambo na
ulituambia ujue kutuonesha.
nasikia ninaumwa na kichwa, nasikia uchovu.
usiku.
Najua unaniaibishanga.
Kuamkia kesho nasikia ubaya saa hizi
Na mimi nakwambianga tu kila saa.
Si kila
Tuamkie tukilala,
Mkubwa, heri niingie live kuliko kuliwa
kitu watu wana update.
tuamkie tukiwa tumelala wapi?
na nyoka.
Inakuanga ni aibu bro.
Unaona hata ngenye nataka
Hata kama ni
Ona
Senior.
huyu madam
protection mkubwa.
Senior.
alituambia tutafika hapa atuonyeshe huyu.
Unajua mtu, mimi naambia huyu mtu achange kushida akiniaibisha hivi. Nimemwambia siingie live na kwanza nitatoa hiyo account kwa hiyo simu yako. Takuwa tu simu ni hii ni kuniaibisha bwana.
Sasa mkubwa. Sasa ukuliwe na nyoka pale ukufe ukiwa na akaunti yote na nisaidia. Hiyo si poa.
Unawezaje kuja uambie watu eh?
Mbuda, tuko country ya wenyewe.
Amefanya chenye inastahili.
Tuko country ya wenyewe mazee, tuko country ya
Achana naye.
Hiyo ni kuniaibisha bro.
wenyewe. Mimi hata kabisa yeye ananipigia na niuliza niko hivi, namwambia sikia.
Hata mimi hapo sikuungi mkono. Achana na Tycoon, amefanya kitu kinastahili. Simuungi mkono.
Unajua bro, kuna pahali inafikanga wakati mimi natusiwa nikiambiwa sijui nachagisa, sijui mimi ni obaoba, si ni mimi nakuanga nikitusiwa.
Mimi hapo sikuungi mkono. Huyu kijana amefanya kitu kinastahili.
Wacha nikwambie, heri wa kutusio time saa hii.
Mimi nasemaga wakati unaona naumia, wakati unaona naumia, mimi usiwahi ingia live.
But mtu anafaa kuuliza.
Wacha wakati mtu mwingine anaumia ndio anasaidiwa.
Wachana na yeye, amefanya vile inastahili.
So nikate live ama niende nayo.
Endelea wewe, achana na yeye.
Hii ni madharau hii inakuwaga aje?
Uwe mama, tuonyeshe ni wapi.
Tuoneshe wewe mwenyewe kana shida ni huyu.
Saa hii ni usiku.
Alituambia tutapika kama anatuonesha.
Wacha kutuambia mambo na usiku.
Saa hii ni usiku. Na uchovu,
Tumeshinda hapo kutoka saa 10.
Usiku, usiku ndio kusema nini?
naumwa na kichwa.
Tumeshinda kutoka saa 10.
First hebu omba, hebu kwanza omba tafadhali.
Unatupeleka huko na huko.
Kusema ukweli, saa hii ni usiku, hata iwezekani. Tusifanye kitu na sijui na pesa, wacha kesho ifike, nitawaonyesha kila kitu. Si nimefika hadi hapa, nimetoka kutoka huko, hata kama tutakaa nje.
Hiyo kesho itafika tukiwa wapi? Nje wapi?
Gai, kwani amuamini maombi ya apostle?
Sisi hatukai hivyo. Enda ukatunini.
Kuanga na imani mahali popote unaenda.
Hebu twende tupike bado tuombe. Mungu afungue milango.
Kuwa na imani hata kama tutalala nje,
Mulale na nani?
Basi ukuje huku unajua mahali unalala.
Mulale na nani nje?
Usianze kuniambia mambo ya kulala hivi hapa ama pia nifike na wewe.
Mulale na nani nje?
Hata mimi nasema mwenye kuna shida ni huyu. Kutoka ile masaa yote tumezunguka siku mzima.
Si mimi nashindwa mazee, kwani
Siku mzima.
Unashinda
unakujanga huku aje?
Ona?
ukituchungusha hapa unasema sijui masaa imefanya nini?
Mpaka anatuingiza kwa bahari, unaingia kwa bahari unatoka hakuna kitu naona hapo.
Sasa amefanya hata mkubwa wangu ananipigia kelele juu yako tu.
mambo yote itakuwa sawa. Niko na uchovu, naumwa na kichwa, saa hii saa ngapi?
Wewe ulisema tukikuja huku na tuonyesha mahali tunaenda. Kwani ulikuwa unatuonyesha tukuje tukae kwa beach wewe pia?
Nawaonyesha tukiamkia asubuhi, nawaonyesha kila kitu.
Ambisi, fanya aje?
Hii mambo yote tutamaliza kesho.
Nitakwambia sasa ufanye kazi. Yes, kazi yako ni kushika kamera.
Kubwa ni hasira mazee.
Nyamaza.
Twende tuombe, tuombeni hapa.
Sababu hapa sasa tulikuja kuomba.
Tusilaumiane.
Tunashindwa. Muonyeshe
Shida yangu.
ama ni aje hapo?
Ni ukweli tusilaumiane.
Mimi naona tuombe hadi. Hata huyu madamu si wakati wa kumpea. Ni wakati wa kumpea time wa relax aweze kukumbuka.
Unajua by the way, unajua alikuwa anakuja kama si mwanadamu.
Tunaweza anza kumpea pressure hata tupate amefaint hapa tena tuanze kwenda hospitali.
Kwani ule askari MTZ tulikuwa na yeye ameenda wapi?
Si umesikia unataka pesa.
Unajua lazima tukue na wao pia.
Tuamini tuombe, Mungu afungue njia, juu hakuna otherwise. Tuamini tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Jehova, tunakuinua, tunakutukuza Mungu wa milele, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mfalme wa falme. Jehova, mahali ambapo hakuna njia, wewe ndio njia. Tulikuwa tumetumaini mwanadamu Jehova, lakini imefika ya mwisho. Sasa Baba, tunakutumaini siku ya leo Baba, na mabwana, kwa tuonekanie. Na kama akili za dada yangu zimefungwa na adui shetani, ila sikumbuke maili ya hii Jehova, naenda kumfungua in the mighty name of Jesus. Wewe ndio njia, wewe ndio mlango Bwana mabwana. Ulituambia kwamba utatuma mtu mwenye atatuongoza Jehova. Na hiyo siku ulipotuambia Bwana mabwana, ukampata huyu, naomba ufungue akili zake, ufungue mawazo yake, aweze kukumbuka Jehova. Na muitishie uponyaji right now, kama ni kuumwa ni kichwa naumwa Jehova. Maana najua kwamba katika mapigo, katika heli ya sapita Jehova, Mungu tushindanie. Tuinue imani yetu juu Bwana mabwana, tuongoze Bwana mabwana, tufungulie njia mahali ambapo hakuna njia. Wewe ndio njia Bwana mabwana, na utulinde siku ya leo Bwana mabwana, na ufungue milango Jehova, tupate mahali pa kulala. Najua kwamba tutateseka, utakubali tuteseke Jehova. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ndio Jehova, tumefika mwisho, lakini wewe hujafika mwisho. Maana maandiko yananiambia mahali ambapo nguvu za mwanadamu zinafika mwisho, hapo ndipo mwanzo wako unaanzianga Jehova. Kuja tuanze pamoja na wewe, tukuone ukianza pamoja nasi, tukuone Jehova saa ina katika mafalme. Baba, anza pamoja nasi, tunatamani kukuona, jidhihirishe kwetu Jehova, tusaidie na tutetee. Wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa rehema Jehova. Tuangazie Mungu wa mapendo na Mungu wa upendo Jehova. Fungua milango ambayo ilikuwa imefungwa na adui shetani Jehova, na utupatie ushindi ushindi, tuangamize hawa watu once and forever in the mighty name of Jesus. Hii sababu kuna kufanikiwa, ndio maana kuna hiyo shida yote. Tutafanikiwa. Twende. Tutafanikiwa.
Sasa nimeona kama nimsahau na baba.
No, unaona, eh?
Unaona
Umenichukulia?
Nimechukua.
hata ule wakati mwingine ya DCI. Si tulihangaika hivi na mwisho tukakuja kumpata hapo huko kwa nini? Tulikuwa wapi? Tulikuwa Mombasa. Si alipatikana.
Yes.
Eh? Si hata hii tutampata. Twende.
Apostle,
Eh?
mi naomba Mpisi,
Eh.
Yes.
naomba tu huyu madamu tusimpe pressure.
Huyu madam.
Tafadhali.
Sijampea pesa mkubwa.
Tafadhali. Mr. DCI, najua uko na hasira na yeye. Tumpe time. Arelax.
Ni mwanadamu, by the way ni mwanadamu na hakuwa anakuja kibinadamu.
Kama Mungu alimsamehe na akakubali kujua Mungu, letu ni kumuaccept back. Ni kweli, na tumuelewe, kwa sababu tukimpiga vita sana, watu kama hao ni wale unaweza sikia hata amejirusha huku na ameenda. Ni kweli, tujue venye anaweza lala fiti, alale pahali pazuri, na tumpe time
Twendeni basi.
na kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Lakini mimi naulizaje, Mr. DCI,
Wewe kula.
tunaenda wapi?
Chakula.
Ina shida.
Tunaenda wapi?
Tutakunywa maji. Maji iko hapa. Eh?
Tunaenda wapi?
Si twende hivi tukiomba sasa tutafanya namna gani?
Kwa sababu huyo madamu hata ni amenikasirisha. Kwa nini anatufungia nguo zetu?
Senior,
Na anaongea Kiswahili hata sielewi, ananiambia wewe ni mshamba wewe. Naongea Kiswahili na kaaje hapa? Namwambia mambo ya pesa, ananiambia itwa pesa, inaitwa hela. Sasa mimi nashindwa.
wacha nikwambie,
Kwani pesa, kwani kunaenda hela ni nini? Eh?
hela ni pesa.
Ni lugha ya Kitanzania, lugha ya nini? Kizanzibar. Nataka Kizanzibar ama kinaitwa kini?
So wacha niwaambie hivi, hii si mara yangu ya kwanza kukuja mission kama hizi.
Eh? Eh.
And ile kitu nitasema nikianza na huyu madam. Madam, si ulisema unajua kwenye wako,
Najua kila kitu ya.
unakumbuka vizuri, unajua, unaona?
Nakumbuka ya.
Kwa hivyo kukosa kucooperate hiyo ni sign of indiscipline and I know how I will deal with it.
Yes, yeah. Niko ready, yeah.
Eh?
Niko ready.
So fanya hivi, fanya hivi, sitaki tutoke huku tukuje tukosanie hapa, tunaelewana?
Taonyesha kila kitu. Mm.
Apostle nisaidie mic.
And ile kitu nitakwambia
Mm.
mimi si huko hapa kunini, kuna siku chache hapa, hata nafaa kurudi saa hii.
Mm. Mm.
Ndio nasema haraka yako ndio bahati yako.
Mm.
Hapo tumemaliza.
Mm.
Kitu ingine senior,
Mm.
Yes.
wajua vile nilikuwa nimekwambia, sijui huyo askari ameenda wapi. Nikwambia hatuwezi fanya kazi huku bila kukuwa na askari wa huku.
Kweli.
Though niliwajulisha na niko na hizo ma document pale, tumeruhusiwa na alikuwa atu join.
Kubwa unaweza ambia, unaweza address watu wache kupiga hii namba tafadhali.
Yes.
Kuna haki.
So sijui ameenda wapi. Wajua kule kwa wale walikuwa wanapigana ni kama kuna hiyo kesi iko hapo wenye watu walikuwa wanapigana pale, and ile kitu iko, tunafaa turudi pale tuchukue vitu zetu.
Mm.
Unaona hatuna bag hapa, iwe tumepata hiyo pesa ama tujapata pesa, lazima tuende hizo bag. Hakuna kitu kingine. Ama wewe unataka kuacha bag yako na manguo na nini?
Okay, ni vile
Passport yako kunayo hapa,
niko tu hapo.
iko kwa bag. Kwa hivyo inamaanisha huwezi toka hata bila hiyo, so hatuna shortcut, lazima tuende hizo vitu.
Na mimi ndio nasema aje. Unajua kuna mtu anasema tuende, lakini nashindwa anasema tuende wapi?
Kwenye tunaenda
Mhm.
hadi unashindwa tunaenda wapi?
Mm. Ni kurudi Kenya ama ni wapi?
Hatuwezi rudi Kenya before tufanye ile mission ilituleta huku.
Tushafika huko.
Yeah?
Tushafika huko. Hatuwezi rudi.
Ile mahali tunaenda kutafuta mahali tunaweza lala.
Tumekuja kuona saa hii ni tunafikiria.
Mhm.
Sisi sio mbuzi tulale nje. Hata mbuzi siku hizi zinajengewa nyumba. Unaona?
Na mbona huku nyumba ni expensive hivi man?
Ni hivyo hivyo vile wamenini, sawa, jua lazima tuta.
Ni kwao.
Eh?
Ni kwao. Twende.
Mimi nilikuwa nasema
Wajua mtu anaweza kuambia kama ukiona hiyo ni expensive ungebeba yako ukuje nayo.
So hiyo expensive hiyo ndio lazima tutakaa hapa.
Mi naomba tu mniamini, kesho nitawaonyesha simu zote. Wache tu niende nilale ni relax.
Wow.
Hata mimi kwa kichwa.
Nalala wapi?
Hata kama ni nje tutalala, si tutalala tukiwa pamoja.
Ah.
Wacha kusema tu wewe utalala nje.
Mahali tutaenda.
Kama unataka kulala nje wewe utalala nje.
Wewe sema ukalale.
Madam, kwani uko na hidden agenda na sisi?
Kwa nini unataka tulale nje?
Hapana, siwezi toka huko kwote hadi hapa nikiwa kuna kitu nimeficha ficha ndani yangu.
Unajua tulisikia ile tukasikia Oleba.
Heri ningeficha huko.
Tulisikia ile plan alituambia.
Hmm?
Ukaa hapa mbele kidogo hapo na sisi.
Hebu leta mic kwanza. Na wewe kwanza inafaa ni kusanitize, leta simu yako.
Sasa ilichukuliwa kitambo, sijakuwa na simu.
Simu yake mpisi alikuwa nayo.
Hmm?
Ilikuwa ni
Mbizi alichukua.
Tuwezi hebu weka anti-delete code.
hiyo.
Kwa hii simu yake niko nayo.
Eh, weka anti-delete code. Eh. Kwa nini anasema tulale hivi?
Mbona hamjaniamini hizo masiku zote tumekuwa na nyinyi, tumekuwa na apostle ameniombea, mi nimebadilika. Na kesho ndio mtaamini. Mi nimebadilika. Ukisikia nikuambia hata kama ni nje tutalala. Hata kama ni kunyumba tutalala tukiwa pamoja. Tunalala tukiwa pamoja, hakuna mahali ninaenda.
Wajua kukuamini sio kazi yako kutukukumbusha ati tunafaa kukuamini. Wacha hiyo itoke ndani yetu. Na hiyo itakuja tu kulingana na vile kazi umefanya.
Ile kazi tunafanya
Sasa hivi usiku tunafaa hata kama ni kupumzika tupumzike mahali hakuna mtu anajua. Turauke mapema. Na hao kama wana watch hapo wanasema sijui si wamekuwa wakikutishia. Si tuko hapa wakuje.
Yeah. Tunawangojea hapa wakuje.
Kwani ni nini tena?
Nawaambia tukua bado tuwaongopi.
Hata hiyo kulala kama wanakuja sasa hii hata hatutaki hiyo kulala.
Yeah. Kulala si wakuje. Mahali wako wako wapi? Watokelezee. Sigino yao ni nini?
Mavi gumu uko wapi?
Wakuje.
Mavi ngumu tuko kwa elia yako kuja saa hii.
Mavi gumu si ukuje.
Tumalizane hapa, kama kumalizane tumalizane saa hii.
Tumalizane saa hii.
Hatuwezi ongopa. Au unaweza ongopa kitu?
Kuna video walikutumia sinaona nikiona pale vizuri si ni hapa tu kwenye huko tu.
Mimi hata hakuna kitu inaogopa.
Kuna video ile nani alishare na mimi.
Simesha tulielekeza yule mama. Yule mama alisema anajua huku.
Si ndio?
Si wakuje sasa, alisema ni hapa. Si tulimeiona ndio hii. Wakuje sasa. Tuko hapa sasa.
Sasa unajua unatakanga tu
Ilikuwa inaitwa kokoliko ama ilikuwa inaitwa aje?
vitu kama hizo.
Ati?
Ilikuwa inaitwa kokoliko.
Sijui kwa kolika, sijui kwa kolika kama ni nini.
Sasa mkubwa
Hao watu wacha jificha hapa wa.
hawezi kuja, hawezi kuja. Wanaogopa kuchomwa na moto wa Yesu. Lakini tutawatoa kwa hizo mashimo. Si umesema unajua?
Yeah, msijisumbue sana kwa mawazo. Mimi nasema tu mniamini. Kama hamngekuwa mmeniamini, tumetoka mbali na nyinyi na tukafika hadi hapa.
Unaona nini?
Madam, nataka uelewe kitu moja. Kwenye tumetoka haijalishi kwenye tumetoka. Yenye tumekuja kufanya ndio more important. Na kama sio hawa watu ndio maana unasikia na kuongelesha hivyo. Kama ingekuwa ni hawa watu, hiyo maneno ya kuniambia sijui ni usiku na nini na nini, hiyo ingekuwa story nyingine. But sitaki tufikishane hapo.
Tunataka wakuje.
Time kunao na unasema unakumbuka hapo vizuri.
Mchana alisema hivyo. Mchana alisema hivyo.
Yes.
Hey.
So ile kitu iko senior.
Yes.
I think we learn by mistakes. You see? Though nani kama we pande yako unaona kama amefanya makosa, hata mimi nilikuwa nimekasirika pale. Juu nimeenda kuwatafuta huko na amekuja hivi. So kufanya hivyo labda alikuwa anataka usaidike wewe ama tusaidike sisi.
Nako sawa. Tutapitia na makosa.
Unaona? So hatuwezi mlaumu pia, labda ame nini, wajua kitu moja na kamera, wajua huwezi hata kupigana, ukijua unamulikwa na CCTV, wajua hata kupigana inakuwa ngumu. Unaona?
Yeah, true.
So ile kitu iko, tutajipanga. Hii sio ile maneno ya kuambia mtu nisaidie. Unaona? Unajua kuna ile mtu unaweza ona kama ako kwa shida. You see? Na si lazima uambie huyo mtu, lazima huyo mtu akwambie nisaidie ndio umsaidie. Ama ni aje?
Yeah, unajua Mr. Frederick, eh? The reason why unasikia nikipigia makelele mpizi ni yeye alikuja akanionyesha message fulani, mtu alikuwa ananiita obaoba. Kuja akaniuliza, my boss, kwa nini huyu mtu anakuita obaoba?
Kaniambia nitakuombea Mungu siku moja uache kuitwa ombaomba. Sababu wakati niko kwa shida najipatanga hiyo shida imenipata kama sina kitu. Kwanza hata mtu naweza shukuru kwanza nimshukuru sana ni Jabi, ni amenitumia 2,000 ile tumekula pale. Na unajua huku imeconvertiwa ikakuwa sijui 5,000. Kienda kukula chakula
Ilikuwa 30, ilikuwa 3600. 30, 36,000.
unasikia ni 10,000 chakula. Namshukuru na pia nashukuru my fans in general kwa sababu wametushika mkono since we started this mission, na pia wakatushika mkono tukaweza kufika hapa. So mimi ni ile aibu ya kuona tena nimefika huku, niliwaambia tu guys, nisaidieni nifike Zanzibar, nisaidieni nifike kwenye hiyo nini iko tena, nimefika hapa tena tena nawalilia tena. So naona ni kama watanibadika jina waniitage ombaomba kwa sababu ya shida.
Na hiyo ndio nilikwambia, hiyo nilikwambia.
Unaona, si ati nikutaka, lakini mimi naweza omba tu mafans watu support kwa sababu tuko kwa shida, hatuwezi.
Na unaweza kuta huyu mwenye anakuita ombaomba hajawahi kukusaidia from the word go. Hajawahi kukusaidia. Anakuita ombaomba kwa sababu anaona watu wengine wanakusaidia. Unaona? Kitu kama hiyo. So mimi nilikwambia lazima ujipange, ujue kuongea lazima wataongea.
Yes.
Unaona?
Yes.
Uwe mzuri uwe mbaya, you will still remain to be the subject. Unaona? Hii sio ile pesa ulikuwa na nini hapa, sijui unaenda kukula kwako ama kufanya nini. Unaona? But kukaa hapa, mimi nilikuwa nafikiria tukiwa hapa hawa majamaa watakuja wajilete na hivi na hivi, tuone ile ujanja yao. Juu wameshinda wakikutumia nini hizo ma video. Wakituma na hii line wanatupa hiyo line. Ukijaribu kutrack hiyo line hauwezi pata. Wanatumia line tena ingine. So ndio nilikuwa na wangoja. Unaona?
Okay, so guys, I think ni poa niweze kuwaambia, kuupdate, niwaambie ya kwamba tuliweza kufika jana na Mungu alituwezesha tukafika by, I think hiyo safari ilikuwa ya 2 hours. So by saa 1 na kitu saa 2 tulikuwa tushafika, na wakati tuliweza kufika kuna kakitu nilikuwa nimebakisha na nikaweza kuchukua nyumba. Kwa ile nyumba tukakuwa na agreement, nikawaambia tutakaa siku 7. So akaniambia nijaze agreement, lakini nikamwambia nitalipa siku moja. Zilikuwa nyumba mbili, kuna ile nyumba ni tatu, zilikuwa tatu, na nyumba yenye madamu anakaa, Apostle pahali anakaa, na mimi tunakaa na Freddy, you know we are like brothers. We usually share, mtu ataelewa, mtu mjaja. Hata wewe najua uko na mtoto na uko na vijana wawili, so unapata they share the. So my brother nikamwambia juu ya cost na nini, wacha tufanye nini. So nikamwambia tutakaa siku 7, kwa sababu hatujui tutamaliza mission lini. Na kwa hizo siku 7 akaniambia lazima niandike agreement kama niko sure, kwa sababu nikiandika agreement kama siyuko sure italeta shida, kwa sababu bosi yake ataleta nini, malalamishi. Na mimi nikafanya hivyo, tukachukua nyumba na nyumba zikakuwa expensive by the way. Nikalipa nikidhani mambo itakuwa sawa, lakini ni kama sikufikiria, kwa sababu sikujiuliza aje itakuwa sawa kupitia wapi, ni nini itafanya hiyo mambo ikuwe sawa. Na kutoka hapo ndo nimeenda kumwambia like tunataka kutoka, akakataa na mizigo, akasema si ulisign agreement ukafanya nisipee watalii wengine wazungu walikuwa hapa. Hapo ndo nilimuuliza kwani mimi ni mzungu? Akaniambia wewe ni mzungu, si umekuja hapa na ulisema wewe ni mtalii. Mimi nikamwambia mimi ni mtu mweusi, si unaniona? Na hapo sasa ndo kukakuwa na hiyo matusi na nini na nini, na tukaweza kutoka. Nikaambia Mr. Apostle tuende tutafute pahali tunaweza pumzika, tugoje kesho ifike, at least tuweze kupiga raudi tuone kama tunaweza pata nyumba pahali pengine. So mambo iko namna hiyo guys, tunajaribu kung'ang'ana na pia tunajaribu kujituma na pia tunajaribu tuone kama tutamaliza hii mission as soon as possible, kwa sababu maisha huku ni ngumu. Kama ushaitembea huku Zanzibar, najua unaelewa maisha huku si rahisi.
Sababu ni watalii wanategemea wazungu. Wazungu ndio wamejaa huku by the way. So unapata hao watu wako na pesa, wanakuja na dola, si tunakuja na shillings. Mimi hata nilikuwa nadhani pesa ya Tanzania inakuanga ati haina sijui nini. Huku nasikia kama ni nyumba anasema ni 380,000. Unaona? So hiyo pesa ukimultiply by 7 unapata ni almost 200,000. My people, mimi sijui nitafanya nini, lakini naomba tu kama mnani watch na mko na uwezo wa kutusupport, kwa sababu kimeumana na miba ndio hiyo imetoka, na miba ikitoka tunangoja katoto, si ndio? So mimi nawaambia tu miba ndio hiyo imetoka, tunangoja matokeo mazuri kutoka kwa Mungu. Naomba tu muweze kutushika mkono kwa huu wakati mgumu, tafadhali tu. Kama uko na uwezo unaweza taka kutusupport, our number ni 0707 967 032. Mimi ningeomba tu at least hata madamu leo atuupdateie tuambie nani wanatusupport, si ndio? Sababu hata wewe nataka pia ujue watu wangu hawachukiagi mtu, wanachukianga tabia za mtu. Na the moment mtu ameamua kubadilika, wanakusamehe. Si unataka ulale fiti?
Kabisa.
Unataka kushida kwa baridi venye ulikuwa na shida? Nataka ukiona mtu amesupport, unasema asante na Mungu atambariki. Yes. Ama ni aje hapo? Yes. Acha nimweke hii mic. Kwanza anza na kuomba. Ambia tu watu support. Waambie wasilipishe mabaya
Watu wangu, bado nyinyi ni watu wangu, hata kama nyinyi ni watu wa senior, juu isipokuwa ni nyinyi singekuwa hapa.
kwa mabaya.
Senior amegharamika through nyinyi hadi mimi nikakuwa hapa. Ningeomba tuombe, but mimi nimebadilika, mimi ni mwingine, na kesho nitawapeleka kila pahali na waniamini na mniombee sana. Nasikia naumwa na kichwa, niko na uchovu mwili yote, sina nguvu. Naomba mniombee sana, na kabla mniombee, acha mimi niombe. Asante Baba kwa wema na fadhili zako. Asante Baba kwa vile umekuwa nasi katika hiyo safari yote tuliweza kusafiri, Mungu wa Israeli, ukakuwa rubani mwema Mungu wa Israeli hadi tukafika mahali hapa, Mungu wa Israeli Baba. Kizuizi chochote kimeletwa na yule mwovu Baba, tunaikemea katika jina la Yesu Mungu wa Israeli Baba. Asante kwa kunibadilisha Mungu wa Israeli. Asante Baba kwa kunifikisha mahali nimefika. Wingu wa shukrani ukaweze kurudia Mungu wa Israeli. Vile watu walikuwa wananiona wabadilishe mawazo Baba, wanione nikiwa kiumbe kipya Mungu wa Israeli Baba. Chochote kinafungwa na yule mwovu ukaweze kukifungua Mungu wa Israeli, ndio jina lako likaweze kuinuka. Na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen.
Amen. Watu wana support hapa, naona Wambu. Wambu ana support. Naona mwingine Mwende, asanti. Naona Jane pia yeye na anasema Mungu akubariki. Wanaendelea hivyo.
Yeah. You know our motto is changing the lives of the people.
Na waambie hiyo tulikata hiyo.
Mr. Frederick.
Wenye walikuwa wanasema kuna manywele tulitoa hiyo.
Yes.
Hii ni nyinyi mlisema nitolewe na nikatolewa. Mi nimebadilika kabisa. Mmeniombea, nimeombewa na apostle nani amenisika mkono hadi mahali hapa senior, na Mungu akaweze kuwabadilika na mtaona kiumbe kingine kipya, sio mwenye mlikuwa mnaona mchawi. Nione nikiwa kiumbe kingine kipya. Kaweza kubarikiwa. Sifa Apostle.
Hautaki kusoma watu.
Hautaki kusoma watu.
Sitaki kusoma watu. Naongopa.
Alison ndiye huyo ana support na anasema Mungu amenisamehea.
Amen.
Chochote kimefunguliwa huku duniani pia mbinguni kimefunguliwa. Mwangi,
Ukiona mtu anasupport unamwambia asante.
asante na wewe
Unaendanga hapa mbele.
Kwa YouTube.
Yeah, mwambie mtu asante.
naona Koi umesupport na ukasema Mungu anibariki na anisaidie. Amen. Na wewe pia ubarikiwe. Ninaona
People will support us. Lazima tutalala.
Koi,
Ndio Apostle.
naona Michael pia wewe una support.
Yes.
Hii ndio kazi nilikwambia tunaitiwa na Mungu.
Mungu aweze kukubariki sana na akaweze kukuongezea.
Kubadilisha wale wabaya wanakuwa wazuri.
Kwa wazuri.
Flesia, Mungu akaweze kukubariki kenye umetuma, Mungu akaweze kukuongezea.
Tunaendelea hivyo, Mungu akaweze kuwabariki chochote unatoa. Kuna mwingine Teresia, asanti. Mungu aweze kukubariki, akusidisie kenye umetuma kiongezeke mara 10. Asanti. Mombi ndiye huyo ameweka.
Na sijui mbona nimesikia ni kama kuna sauti inataka kukuja ya Mungu. Sijaelewa what is happening.
Titus ndiye huyo, ukaweze kubarikiwa na uniombee sana.
Sisi ndio tuko kwa live peke yetu.
Ukiweka kwa M-Pesa na unikumbuke pia mimi uniombee.
Sisi ndio tuko hapa peke yetu.
Nasikia nikiumwa na kichwa, niko na uchovu. Mungu afungue njia zote zake. Titus, ukaweza kubarikiwa, Mungu akufunulie kenye umetoa ikiwa kidogo sana kwa mbele ya Mungu, hiyo ni pesa mingi sana, usione ikiwa kidogo.
Jina la Yesu.
Asanti. Mwingine Elizabeth, kenye sijui kama mlikuwa mnataka nitaje pesa zenye ametuma, lakini sijui kama mnataka nitaje.
Unaona unamwambia taje.
Elizabeth ameweza kusupport, asanti.
Hata akituma 5 bob.
Mungu akaweze kukubariki.
Ndio hapa ni mbali.
Hutaki tulale nje, hutaki senior ni mtu wenu, hutaki mtumishi wa Mungu alale nje.
Kama tungekuwa kwa nyumba tungetaja.
Pia mimi hamtaki nilale nje na watu wetu hapa. Tuko nje saa hii, ukituona hivi tuko nje, kuna giza. Asante Samson, ukaweza kubarikiwa, Mungu akuonekanie. Mbarikiwe sana. Mnafanya kazi mzuri sana, unafanya kazi ya Mungu. Hiyo kazi unafanya sio yako, unafanya kazi ya Mungu, kaweze kubarikiwa.
God will make a way.
Mungu atakufungulia njia mahali popote utakuwa ukitembea. Mibaraka tunaipata tu huku duniani, si ile wakati tulikuwa tunaambiwa tutaipata juu. Apostle amenihubiria, mi hata naona nikiendelea hivi mi nitakuwa sijui nitakuwa pasta ama nitakuwa nini, nitakuwa mhubiri. Asanti Ruth, he, nikaweza kubarikiwa.
So guys, support, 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 support.
Ndiye huyo Ruth Karaja ndiye huyo.
Lazima tulale fiti, Mr. Freddy.
Jose, asanti, kaweza mbarikiwe, mbarikiwe sana na familia yenu wabarikiwe.
Mafanzi hawezi tuangusha.
Najua hapa mwenye mna support, kuna mtu ako na maombi anaomba pia, yeye ako na shida fulani, shida hazifanani. Mungu akaweze kukusaidia hiyo shida ikaweze kukuisha kabisa. Asante Pauline Njogu, asanti. Esther, asanti. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe haki, asanti, mbarikiwe. Kuna mwingine
I wish man tupate pesa.
Alvisi ameweza kutuma, asanti, pesa mingi, asanti.
Pesa.
Hiyo unatuma ni pesa mingi, either ni 50 ni pesa mingi, either ni 1000 ni pesa mingi umetuma, either ni 2000.
Nasemaje?
Ndio huyo Wanjiku, Benedetta Wanjiku, asanti.
Unasoma jina na unasema abarikiwe sana.
Ubarikiwe Benedetta, ubarikiwe, hiyo pesa mingi umetuma, hiyo umetuma ni pesa mingi sana. Rebecca, hiyo pesa umetuma ni pesa mingi sana. Juu ndio Mungu alikuwa amekubariki nayo. Ukaweza kubarikiwa na familia yako yote, watu wenu wote, ukaweza kuondolewa ajali zote za yule mwovu.
Na wachai wote wasiwahi ingia kwa maisha yake.
Najua saa hii msifikirie setani anafurahia tukifanya hivi. Asanti Martin, asanti Sabina, asanti Joseph Mutemi, asanti, mkaweza kubarikiwa.
Anasikia vibaya.
Hiyo pesa Mutemi umeweka, usiseme ni kidogo, unasema ni kidogo. Hiyo pesa umeweka sio kidogo, ni pesa mingi. Patrick, asanti sana kwa kujitolea kwako. Asanti, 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 mnafanya kazi ya Mungu. Nyinyi ndio mmefanya nikue hapa, isipokuwa ni nyinyi kusupport senior, mimi singekuwa hapa na sijui ningekuwa kitu kibaya sana duniani. Collins mkaweza kubarikiwa, Steven Mwanza mkaweza kubarikiwa sana, mmejaribu sana. Hiyo 50 unatuma ukiona ni kidogo, hiyo 1000 unatuma ukiona ni kidogo, hiyo 500 unatuma ukiona ni kidogo. Mungu akaweze kuisidisia ikuwe mingi, uondolewe magonjwa yote, Mungu akaweze kuwainua. Masi Tony Mukanga, Masi Gladys, asanteni, asanteni, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Gladys Madhenge, asanteni, asanteni. Anaitwa
Ambia watu wa sasa support.
support, support, msupport haki. Haki mimi hata nawapenda sana. Hata kama ningeulizwa tupatane pahali pamoja nikiwa nimebadilika, nikiwa nawahubiria, hiyo ndio furaha yangu. Asante sana, asante.
Alafu tukimaliza mission, kama utatuonesha mission tumalize, tutakubatiza kwa hii maji. Unatoka hapo kama umebatizwa.
Na ninajua kupitia kwenu nitaweza kupatana na watoto wangu.
Mimi hiyo kenye na nimebadilika na nimebadilika kabisa.
Utabatizwa. Sasa tutamweka kwa maji.
Juu hata mimi nataka kukua na familia yangu.
Tutamweka kwa maji hapa tumbatize hapa.
Moses, Masi, mkaweza kubarikiwa, mkaweza kubarikiwa sana. Jeremia, umetuma kenye ulikuwa nayo na Mungu anaona kutoka ndani yako, umetuma kenye ulikuwa nayo ukaweza kubarikiwa. Hiyo kidogo ikaweze kuongezeka. Mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Na uambie hawa wachawi hapa.
Endeleeni kutuma. Beth, ukiona mimi niko mbeleni sikuwa hivi, hadi nilikuwa nalia, saa hii silii. Niko na nguvu ingine, siogopi.
Don't cry.
Na heri mimi nikufe, lakini niokoe watu wengine wengi.
Wacha tuone imefika ngapi. Oh my God. My people. Tuko na 10,000. We, itafika kweli? Lakini najua itafika. Tukuwe na imani. Si ndio?
Frederick, Monica, santeni, endeleeni kusupport, endeleeni kusupport, kusupport, kusupport. Usiseme ni kidogo uko nayo, support, support, na Mungu ataweza kukubariki.
Support, support, support. And God will make a way.
Yeah, wanaendelea.
Support, support, support. Tukuwe na imani.
Anastasia ndiye huyo ametuma, ubarikiwe sana.
Sijui mbona nasikia sauti ya Mungu kama itaongea kwa
Stella Chepkemoi, asanti, ukaweza kubarikiwa. Makuba hiyo umetuma, Mungu akaweze kukubariki, umetuma yenye ulikuwa nayo. Margaret, Mungu akaweze kukubariki na kuonekania na familia yako na watoto wako, wakue kenye wewe ungependa wakue.
Hizo. Yes. Mbona nasikia ni kama sauti ya Mungu itaongea?
Gladys Jeli, asanti, ubarikiwe, ubarikiwe sana pamoja na nyumba yako. Asanti. Caroline Mwimbi, asanti, ukaweza kubarikiwa. Asanti, asanti. Huyu mwingine ni nani? Ndio huyo Elizabeth Musa. Huyu mwingine umetuma na KCB, sioni na jina yako, ukaweza kubarikiwa. Asanti, asanti sana, na umetuma pesa mingi. Asanti.
Mimi mbona nasikia ni kama kuna sauti ya Mungu inataka.
Beatrice, ukaweza kubarikiwa. Si unaona hata nasikia kwenye nilikuwa na vyenye nilikuwa naumwa na kichwa, imagine nasikia ninapona. Najua hapo mnaniombea, mkaweza kubarikiwa sana. Imagine nilikuwa naumwa na kichwa, nasikia uchovu, but saa hii nasikia nikiwa sawa. Venye tunaendelea tukiongea na nyinyi, venye naona mnafanya kazi mzuri, si pia mimi nifanye kazi mzuri hata nyinyi mfurahie.
Najua nasikia ni kama kuna sauti inataka kuongea.
Esther uweze kubarikiwa. Faith ndiye huyo ukaweze kubarikiwa. Beatrice nilikusoma ukaweze kubarikiwa. Karen ndiye huyo uweze kubarikiwa.
Angalia, nimekuletea baba.
Endeleeni kusupport hivyo. Good, good. Mbarikiwe. Veronica, hamtaki tulale nje. Hiyo ni upendo gani? Hiyo ndio upendo itatupeleka hadi mbinguni. Usipokuwa na upendo hakuna mahali unaenda. Hiyo ni upendo mwingi sana. Agnes, ukaweza kubarikiwa kwa hiyo upendo umeonyesha.
Yule sio baba.
Asante sana. Veronica, nimekusoma, asante sana. Jane Maina, asante, asante sana. Hii mnajaribu. Kumbe mnapenda senior hivyo. Kumbe mnapenda apostle. Kumbe mnapenda watu wenu hivyo. Kumbe pia mimi mmenikubali na mmenipenda. Asante, Mungu akaweze kuwabariki. Juu mngekuwa hamnipendi mngesema nilale nje hadi nikitaka kukufa nikufe. Na sijasikia mtu akisema niachwe nje nikufe. Asante. Kwa hivyo mko na upendo ndani yenu. Na kama si upendo mngekuwa mnafanya hivyo. Mmefanya hivyo juu ya ile upendo mko nayo. Pelis ukaweze kubarikiwa sana. Erastus ukaweze kubarikiwa sana. Hiyo pesa unatuma, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Asanteni. Ndio huyo naendelea.
Nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Adro ubarikiwe sana. Gitonga ubarikiwe sana.
Nguvu za waganga.
Christine Ann kaweza kubarikiwa. Asanti, mbarikiwe. Usione ni kidogo, hiyo pesa unaidharau itasaidia pahali pakubwa sana. Si kidogo.
I'm feeling like
Tunatoanga kulingana na vyenye Mungu ametubariki.
God wants to say something.
Umebarikiwa hivyo. Nancy, Annie, mkaweza kubarikiwa. Asanti, asanti sana.
Na nguvu za waganga zimeshindwa.
Victor ndiye huyo. Asanti. Iko sawa hiyo umetuma, iko sawa hadi mbele ya Mungu, hiyo pesa iko sawa. Iko sawa. Utahesabiwa na wenye wanabarikiwa, utakuwa mmoja wao. Ukaweza kubarikiwa.
Yes.
Maina ukaweza kubarikiwa. Asanti.
Na unawaombea, unaenda unawaombea, unawaambia asanti, mtafanya nilale vizuri.
Asanti. Si mnasikia nimepona, sasa namwambia nimepona na ninaongea ukweli ya Mungu, mimi nimenasikia nimepona.
Saizi tumefikisha how much? Mungu atatusaidia. Naona tuko na 11,000. God will make a way, si ndio?
Margaret Ondongo, asanti.
God will make a way.
Ubarikiwe, ubarikiwe. Hiyo pesa yako ni mingi sana, uweze kubarikiwa. Beatrice Otieno, iko sawa, ubarikiwe.
God will make a way.
Mungu akaweze kuwabariki.
Na kaweze kuwainulia mabiashara. Wengine mko na biashara zingine hazijasimama, but itasimama katika jina la Yesu. Mungu aweze kuwabariki sana. Phyllis Wanjiru, kaweze kubarikiwa na hiyo pesa mingi sana umetuma. Hiyo ni pesa mingi sana hadi mbele ya Mungu, hiyo ni pesa mingi sana. Endeleeni kusupport. Hiyo unaona ni kidogo, endelea kusupport.
Security iko sawa, mister.
Itasimamia pahali pakubwa sana. Endelea tu kusupport, kuwa support hadi mnanipee moyo. Endeleeni kusupport, kwa support, na mimi sitawa let down. Hiyo nimewaasua kabisa kutoka ndani yangu, sitawa let down. Mollis, asante sana, uweze kubarikiwa na hiyo pesa umetuma.
Wacha tuendelee kuomba na kuendelea. Yeah. Tuendelee
Winfred, uweze kubarikiwa. Mutua, uweze kubarikiwa.
pia tuombe mbingu ifunguke.
Mungu akubariki. Hiyo pesa, hiyo pesa unaona ni kidogo, endelea kutuma.
Mungu anaweza akaongea.
Tuma, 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 endeleeni kutuma, endeleeni kusupport, kusupport, kusupport tu kidogo juu hata hii Amos kaweze kubarikiwa.
Magu
Asante, asante sana. Mungu awaonekanie na awapanulie mipaka. Kuna mwenye ako hapo ametuma na anaomba Mungu ampee kazi.
na Yesu za waganga
Mungu aweze kukupee kazi. Maria, Mungu akaweze kukubariki. Tabitha, Mungu akaweze kukubariki na aweze kukutimizia ile ungependa Mungu akufanyia, akaweze kukutimizia.
zimeshindwa na Yesu, zimeshindwa na Yesu.
Maureen, Mungu akaweze kukubariki. Judith, Mungu akaweze kukubariki. Omuchesi, Mungu akaweze kukubariki. Benson, Mungu akaweze kukubariki. Moses Kanyi, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Asanti, asanti. Dolis, mbarikiwe,
Barikiwe sana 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 sana.
mbarikiwe,
Na nguvu za waganga zimeshindwa
mbarikiwe, mbarikiwe sana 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 sana.
na Yesu, na nguvu za
Message for you. Nina ujumbe wako. King David,
zimeshindwa na Yesu.
Mfalme Daudi, King David,
Mungu awabariki, awabariki, awaonekanie,
Nasikia kama anaitwa ama nasikia sauti.
I'm happy for you.
awapanulie mipaka, mitego yote ya yule mwovu akaweze kuwaondolea katika jina la Yesu.
King David,
Shika, taangalia.
King David, King David,
Nani huyo anaitana?
King David,
Ready?
Lydia ukaweze
be happy.
Sikia sauti wewe.
kubarikiwa. Rebecca ukaweze kubarikiwa. Support, support. Ukisupport na hiyo kidogo, mwingine asupport hiyo kidogo.
Wewe usikii sauti?
Mimi niko na nguvu ingine. Sahii mimi siogopi. Hakuna kitu naogopa hata kidogo.
Wewe unasikia sauti?
Niko na nguvu ingine, sijui imetoka wapi. Mnanifanya hadi nikuwe na nguvu. Mwingine, Ann, mbarikiwe. Florence, mkaweze kubarikiwa. Daniel, ukaweze kubarikiwa.
Madamu, hebu nyamaza. Hebu
Elizabeth, okay.
sikia sauti.
Anne Mungai.
Sauti ya nini?
Who is that? Na hakuna mtu. Wewe unasikia sauti?
Hakuna sauti nasikia.
Tamia hakuna sauti na.
Anne Mungai, ukaweze kubarikiwa sana. Umeng'ang'ana, umejaribu. Usikawahi lala njaa hata siku moja.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza madam. Wewe unasikia sauti?
Unasikia sauti wewe?
Wewe unasikia sauti bro?
Mimi nasikia mawimbi.
Rent,
Who is that?
reminding you that you are his servant.
Hapa mmeshaanza kusikia masauti tena.
Wewe unasikia sauti wewe?
Nasikia sauti kwa ubali sana.
Sauti gani?
Kama unaweza nyamaza, nasikia sauti kwa ubali sana.
Sauti ya nini?
Mimi sisikii.
Mimi naona watu hapa anasema sijui kuna sauti, sijui nini, sauti ya nini. Twendeni huko mazee. Mimi nimeanza mambo mbaya mazee.
Huyo ni setani kulingana na vyenye anaona watu wamejitolea, watu wamejitolea sana. Huyo ni setani na asidwe katika jina la Yesu.
Niende hivyo mazee.
Tuende. Sioni setani, Mr. Frederick.
Jacqueline
Oh, sio kila sauti ni shetani.
Kipkiogei, Faith mbarikiwe, Tabitha mbarikiwe,
Inaweza.
Hana Ngugi ubarikiwe,
Wewe unaona mtu wewe?
Kadhurima ukaweza kubarikiwa.
I tell you, King David,
Sahii sisi ni watu wa Mungu, hatutaogopa, hatutaogopa chochote katika jina la Yesu.
Ama ni huyu? Hapa pahali si safe. Hapa it's not a safe place.
Tutoke hapa tutoke hapa,
Tell people to support.
and as you walk this path,
Oya.
tutoke hapa. Na ndio niliwaambia tumalizie hii mambo kesho.
Huyo jamaa ameanza
Msifikirie setani analala, setani halali. Na sisi hata ningeomba apostle leo ni kukesa kwa hiyo nyumba kuomba, kuna kitu ingine, hakuna kulala.
Hakuna kulala mpaka tuone haki.
Eunice ubarikiwe, watu support.
Vitu vyetu
Mimi nasikia sauti lakini sasa
Josephine ukaweza kubarikiwa, endeleeni kusupport. Tuende kwa nyumba hapa, pahali sio pazuri,
watu wanasema wanasikia sauti, unashindwa inatoka wapi?
Tokeni hapa.
hapa si pazuri. Josephine, endeleeni kusupport watu wetu, watu wangu. Nimeona vile mmetupenda, mbarikiwe, muendelee kubarikiwa, endeleeni tu kusupport. Ifike ya nyumba mbili at least. At least tuende tukalale, na tutalala tukikuombea. We umetuma shilingi yako 2, we umetuma shilingi yako 5, apostle wataweza kukuombea.
Madam, hebu nyamaza. Hiyo sauti inatoka kwa bahari. Hebu sikia, sikiza vizuri.
my son David, my son David, my son David,
Inatoka kwa bahari.
Kuna
my son David,
Inatoka kwa bahari.
toka kwa
my son David. Oh, my son David.
Apostle omba kimoyomoyo.
Remember, it's through prayer
Watu wetu tusupport, tukienda hivyo, acha tutoke hapo.
that
Hapo pahali hatuko safe.
you are reminded of God's unfailing presence
Endeleeni kusupport, endeleeni kusupport.
and his unwavering commitment to you.
Hey, Beatrice kaweze kubarikiwa sana. Beatrice Manyala, asanti. Hebu tutoke hapa.
So hold fast to hope,
Pahali hapa pahali tuko hatuko safe.
Nasikia kitoka kwa maji, unajua maji inagonga hivi na
Hatuko safe hadi kidogo.
hold fast to faith,
ama usikii. Vile inakuja na wave.
Steven Kialo, uweze kubarikiwa.
and know that God is working all things together for your good, and that in his perfect timing, the light at the end of the tunnel will shine brighter,
Ubarikiwe, ubarikiwe. Endeleeni kutoa tukitoka hapa saa hii ni kutoka tunatoka mahali tulikuwa tumesimama. Gilbert, asanti, ubarikiwe. Endeleeni kusupport, ni kutoka tunatoka. Na huku tuko kwa wenyewe, hatuwezi kuwa tunakaa tu pahali pamoja ama
illuminating the path ahead and
Madama nyamaza.
kuzunguka.
leading you into future
Yeah?
Tusikize kitu anasema.
filled with promise and purpose.
Unajua bado inaweza kuwa ni message mazee.
Message.
You may have a lot of questions,
Hauwezi sikia sauti all of a sudden kwa bahari ya bure.
but I tell you, be strong, be strong, be strong, King David.
Potea. Watu wanasikia ama wanasema aje? Ndio mimi anashangaa. Nasikia nini?
Be strong, King David.
Sauti ya Elvis.
Ati
Nasikia naona watu wakisema hapa. Nikaa imenyamaza.
Hakuna sauti.
Ama ni mimi nasikia niko mavitu mazee. Ama leo nilikula nini?
Hiyo ni mafi ngumu.
Ni ma high grade.
Nafaa tuombe.
Mazee ni apostle utaniambia mimi niachane na mashada mazee.
Miriam Kagai, asanti.
Hii hapa nasikia vitu zangu mazee, kama imefika
nakuambia
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
hapo mazee.
Madam.
mimi najua, unajua ile kitu niliwaambia tukiwa studio, anaweza kuwa alikamatwa akuje kutuokoa. Unaweza kuwa mnasema kwamba
Victor, asanti, umesupport, ubarikiwe, ubarikiwe.
tuombeni, lazima tufanye, lazima tuwafanye maombi. Lazima tutafute mahali tuombe, tuombe, tuendelee kuomba, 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 kuomba.
Tuendelee kusupport tukitoka hapa. Hata kama mnatuona ni kutoka tunatoka
Sote
Madamu kuna imani.
mahali tulikuwa tumekaa. Mimi niko na imani, niko na imani.
tuko na imani.
Ukisikia nikikuambia saa hii mbele ya Mungu nasikia hiyo kichwa yangu ni
Hawa waongozi, wamekuja saa hii.
Sasa.
Nasikia nimepona. Oliver, asanti.
In the mighty name of Jesus.
Santi.
Tunavuja kila madhabahu imepangwa na shetani.
Amen.
Kwa vidunuzi inatokanga majini wanakuja wanatokelezea mara na wangapi. Kwa tu mali za hiyo wakuje.
Usipuuze sauti.
Watu wetu endeleeni kumalizia kusupport.
Ama kuna kitu
Tukitoka saa hii kutoka tunatoka, ni kwenda tunaenda.
mavitu ama.
Unajua yule mzee alisema alikuuzia nini?
Eh?
Lakini hiyo ni sauti hata mimi nimesikia roho.
Mimi nimesikia sauti mazee ama
Unasikia ile nini yule madam amesema alikuuzia mavitu.
ati aliniuzia mavitu. Nani huyo?
Ile msichana pale.
Endeleeni kusupport. Naona Christine umetuma,
Ah, huyo zake zimeshika, huyo ni psycho.
King David, King David,
ubarikiwe, ubarikiwe sana. Santi, santi.
listen closely and respect God's voice. For in doing so, you will emerge victorious. You stand on the brink of doing wonders, breaking the chains that bind and shattering the grip of evil powers. Your obedience will not only free you, but will also bring salvation to many. God's guidance is your strength, and through it, you will overcome every challenge and fulfill the purpose set before you.
We. Kai.
Wewe unasikia sauti?
Sofia, asanti, ubarikiwe, ubarikiwe. Tukiendelea kutoka hapa, Sofia ubarikiwe sana. Mahali tumekaa hadi watu wanaanza kusikia uoga, but Mungu ako nasi. Grace, asanti, asanti, ubarikiwe. Endeleeni kusupport tukiondoka. Msupport, msupport, tuondoke hapa, tuende tulale vizuri. Shetani asikuje kupinga hii kitu isiendelee.
Mambo ya maspiriti hii.
Hey, ani uweze kubarikiwa. Asanti, asanti, ubarikiwe na Mungu sana.
Ama ni hiyo ngoma tunasikia.
Hai, ngoma iko mbali sana, iko huko kwa ile klabu yenye wale walevi walikuwa.
Thank you, thank you, thank you. Mungu akuonekanie pamoja na familia yako ani. Tuendelee, hata ukiangalia sasa ni kutoka tunatoka. Uoga imeanza kuingia kidogo kidogo, but tunaamini Mungu wa Israeli.
Hakuna kuoga, ondoa wala.
Ile tuweze ogopa.
Mungu yupo nasi
Kubwa ile ni nini inaenda huko? Eh?
na atatusaidia na ametusaidia.
Unaiona? Unaiona ile? Ile pale. Eh? Huoni pale?
Tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, kusupport tukitoka tukiendanga.
Usiogope.
Ngojea watu wakuje hapa tuwamalize, hawana kama
Si apostle anasema tusiogope.
Ah, tuondoke hapa turudi pale pale kuna light kidogo.
Watu wetu tutume kidogo kidogo yenye tuko nayo, tutume kidogo kidogo tukiendanga.
I your role.
Hey, Grace asanti, Grace asanti, ubarikiwe, ubarikiwe na Mungu. Umejaribu sana, Mungu akuonekanie na familia yako na watoto wako, asije akakusahau hadi siku moja. Mungu awaonekanie. Yeyote ana support kidogo kenye uko nacho, ikiwa mingi ikiwa kidogo, Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwaonekania. Nyinyi wote umeingia kwa mfuko, umeingia kwa simu, unatuma kenye unatuma, Mungu akaweze kukubariki. Wewe unafikiria kutoa, Mungu akaweze kukusaidia utoe. Mwenye umeingia kwa simu yako ukatuma, Mungu akusaidie. Mwenye hujatuma, Mungu akaweze kukuongereza ukaweze kusupport kidogo kidogo yenye uko nayo. Na hiyo uko nayo sio kidogo, Mungu ataweza kuibariki na ikue kubwa na isaidie pahali hata wewe huwezi amini. Support to support. Grace, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Santi, santi. Mungu atawabariki, Mungu ataonekania. Yeyote ameingia kwa mfuko yake akatoa, mwenye ametuma kwa M-Pesa, kwa simu yake, Mungu akaweze kuwabariki. Mwenye anafikiria kutoa, Mungu akaweze kukubariki. Tukiendelea hivyo, tukaangalia na mtuombee sana, tukaweza kupata nyumba. Beatrice, hiyo umetoa hiyo kidogo, kwa Mungu sio kidogo. Kwako ndio unaona ni kidogo, but kwa Mungu sio pesa kidogo. Itasaidia, itasaidia sana. 1,000 haiwezi itwa 1,000 kama hakuna 10 bob. Nani ani ukaweza kubarikiwa, ani gay ukaweza kubarikiwa na Mungu. Asanti, asanti sana. Hata milioni 1 haiwezi itwa milioni kama hakuna 10 bob. Mbarikiwe, mbarikiwe sana na muendelee kubarikiwa. Mungu akaweze kuwaonekania wenye hawana kazi, akaweze kuwapea kazi. Bridget, hiyo umetuma iko sawa. Hiyo umetuma giri haiwezi itwa giri kama haina hiyo pesa. Ukaweza kubarikiwa sana.
Tuombeni, tuombeni guys, tuombeni, tuombeni.
Jane ubarikiwe.
Ona, acha kusoma watu kwanza, kuja tuwasimame hapa tuombe mazee. Juu mimi hizo sauti mimi ndio yangu mazee.
Hii place iko na majini.
Ni juu tuko majini, unajua nyuma yako kuna maji mengi, ni majini mazee.
Tuamini tukiomba pamoja.
Mungu anatusupport. Naona sasa tuko na 17,000. Eh? Wow. Sasa tutalala hivi jamani.
Amina, tuombe basi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kila mtu apiga magoti. Sasa hapa kuna hata director, hata wewe utapiga magoti ukiwa hapa.
Apostle na mic, si nikuweke tu mic na watu waweze kusikia maombi.
Niweke hapa. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliyeumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vile vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tulikuja mahali hapa Jehova kwa sababu ya mission, my dear Father, na ukaniambia my dad, my dear Father, tutafika mahali hapa tukiwa washindi Jehova. Nami nimekuja mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa falme, tumekuja mahali hapa Jehova, umeniambia my dear Father, je, itafunguka Jehova, milango itafunguka Jehova, je, itapatikana my dear Father. Na inajua Jehova mfalme wa falme, wewe ndiye Mungu uliye pamoja nasi, ulitulinda Jehova na umetulinda mpaka mchana mzima, na hata saa hii na dakika mfalme wa falme, unaenda kutulinda mfalme wa falme Jehova. Ninavunja Bwana mabwana maufalme yote ya giza, maroho yote ya baharini Jehova, maroho yote ya kutuma na kujituma katika ulimwengu wa anga, madhabahu ya mabinguni Jehova, tumekuja kuyalipua, tumekuja kuyabomoa, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu mfalme wa falme, tukisalamatisha kila ufalme, kila nguvu zote za giza tunasiweka chini Jehova, tunasibomoa, tunasiharibu. Saini kama mfalme wa falme, kila wachawi na waganga wa Eliya Jehova tunawateketeza mara 770. Bwana mabwana, tumeshuka mahali hapa, tumekuja Eliya Jehova, tunaangusha mkuu wa anga wa Eliya, tunamweka chini ya miguu yetu Jehova. Lazima tutatawala Jehova, na ufalme wa giza utashuka chini, mfalme wa falme, utaonekana my dear Father, utaonekana mfalme wa falme, ukitenda makubwa na makuu, watu ukatawale kila kona na kila pande Jehova, maana wewe ni Mungu na ni Mwokozi wetu, unastahili sifa na utukufu, maana zote ni zako milele na milele, tuombe tukiamini. Amen. Thank you Jesus.
John ametuma asanti. Huyu anajiita Livingstone ametuma asanti.
Thank you Jesus.
Purity ametuma asanti.
Unaona wanakimbia kimbia kwa wakiwa uchi.
Hey, Josephine, Mungu akaweza kukubariki.
Baba, tunasema ni asante. Tunasema ni asante Jehova, tunakuinua. Tunakutukuza mfalme wa falme.
King David, King David,
Wasipitie katikati yenu. The mighty name of Jesus, my dear Father, tunakutukuza, tunakuinua.
I am happy for the step of faith.
Tunasema ni asante Bwana mabwana, tunasema ni asante Bwana wa majeshi, tunakusikia, tunasema ni asante Mungu wa milele, tunasema ni asante Mungu wa neema, tunasema ni asante Mungu wa rehema Jehova, tunasema ni asante mtakatifu wa takatifu Masia, tunasema ni asante mfalme wa falme,
The Lord is always happy for you. King David, the Lord is about to use you as a vessel to bless many people in extraordinary ways.
Mungu wa neema Jehova, tunasema ni asante mfalme wa falme na Mungu wa Israeli.
Through your obedience and actions, many souls will receive blessings, breakthroughs, and freedom.
From long-standing challenges.
Tunakuinua Jehova, tunakuinua mfalme wa falme, mtakatifu na Mungu wa mbinguni.
Anyone who joins you in demolishing the stronghold of darkness and oppression will be blessed abundantly.
Nasema ni asante Jehova, tunakuja kila ufalme na kila maufalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaharibu kila madhabahu na kila maagano na kila nguvu za giza Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And those who invest their resources, whether time, whether talent, or treasure in this mission, will be uplifted and rewarded beyond measure. This is a test of faith, and the Lord is calling His beloved people to step forward in unwavering trust and obedience, believing that He is able to do immeasurably more than they can ask or imagine.
Thank you. Thank you, Jehovah. Kuna sauti ndio naitegea,
Your commitment to this calling will not only bring blessing to countless others, but will also strengthen your own faith, deepen your relationship with God, and position you for greater impact and influence in the kingdom.
si maji
As you answer the call, you will witness the miraculous power of God at work,
eh? Si ngoma, kuna sauti inaongea.
transforming lives and communities.
Vitu unasikia sauti wewe?
And His name will be glorified through your dedication and perseverance.
Unaogopa?
It is a test to my people, to my beloved people. It is a test of faith.
Hawa watu si wakuje saa hii eh? Ready? Ya watu wakuje saa hii.
I repeat again, anyone who joins you in this, anyone who joins you in this, in demolishing the stronghold of the evil powers, may it be time, talent, energy, power,
Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Hiyo sauti inatoka wapi?
Hiyo ni simu.
or funds, we receive it in double.
Nafunja tunateketeza in the mighty name of Jesus. Every power, destroy every power.
Mighty name of Jesus.
We destroy every power. Marvin, wherever you are, catch fire in the mighty name of Tokelezea right now. In the mighty name of Jesus.
And I live.
Kila nguvu za wachawi na waganga hii tunaishika mateka, tunaibomoa, tunaing'oa, tunaiteketeza in the mighty name of Jesus.
You've got what you need.
Kila ufalme wote wa giza tunaosalamatisha in the mighty name of Jesus.
And I live.
Nguvu zote za wachawi na waganga tunaivunja vunja na kuiteketeza mara saba sabini in the mighty name of Jesus. Mungu wa neema na Mungu wa rehema, Jehova, tushindanie katika jina la Yesu. Tunavunja, tunabomoa, tunavunja, tunabomoa in the mighty name of Jesus. Tunavunja, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja, tunabomoa, tunaharibu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. My dear Father, nasema wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu wa neema, miujiza. Tenda miujiza siku ya leo Bwana mabwana, tukakuone. Tenda miujiza tukakuone Baba. Tenda miujiza tukakuone mwana wa Mungu uliye hai. Tenda miujiza my dear Father, tunakutuinua, tunakutukuza, tupatie nguvu na power na uwezo wa kushindana Bwana mabwana mafalme wote wa giza, shindana madhabahu machafu ya Shetani.
Yes sir. Unajua mali kuna shetani hakukosi nguvu za Mungu.
Tupatie nguvu na uwezo na mamlaka Jehova, tukaweze kushinda mwana wa Mungu uliye hai.
Hawawezi, kuna apostle.
Maana Mungu, wewe ni Mungu tu na utabaki kuwa Mungu, wewe ni mfalme, utabaki kuwa mfalme. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa my dear Father Jehova, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi. Wacha ukainuliwe Jehova katika inataifa mafalme, maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Mighty name of Jesus.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme my dear Father, wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo.
Baba, tunaomba nguvu zako za ushindi zionekane. Baba, tunasikia
Kila madhabahu na kila maroho yote machafu, ufalme wa ardhi Jehova, unaenda kuvunja na kuteketeza mara saba sabini, my dear Father, unaharibu kila madhabahu, unaachilia moto
jua wanapanga vile wataweza kutuangamiza, wanapanga vile wataweza. Mighty name of Jesus.
Mr. Frederick.
Unaachilia fire in the name of Jesus.
Saidia madam.
Damu ya Yesu inashuka Jehova na inatenda kazi right now.
Kuja na Mr. Frederick akusaidie bana, tuone kama utapata pesa ya nyumba.
Ulitupatia nguvu na mamlaka na ukatuambia Jehova, tusiwahi ogopa hata siku moja Baba, hatutaogopa kitu chochote Jehova, my dear Father, maana wewe ni msaada kwetu Jehova, wewe ni tegemeo kwetu my dear Father, wewe ni kimbilio letu Baba, wewe ni msaada wetu, kimbilio letu Jehova.
Tumeteseka ya kutosha. Jaribu kuongea na watu. Waambie tu watu support. Unaona sasa ndio tuko na 2800. Ya siku moja.
Penya na utembee mahali hapa, nguvu za Mungu zikatembee mahali hapa, ikaiteketeze nguvu za wachawi, nguvu za waganga Jehova, ufalme wa giza katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kimwili, in the mighty name of Jesus. Thank you Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Unatamalaki, unatawala, unatawala Elia Jehova, unatawala baharini, unatawala nchi kavu, maana wewe ndio unatawala katika mbingu Jehova. Wewe ndio uliumba mbingu, ukaumba nchi kavu na ukaumba bahari Jehova. Natamani Jehova ukatawale, mwana wa Mungu, tamalaki utawale.
Yes, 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 yes.
Elia Jehova, tunaiachilia mikononi mwako mwa neema. Kila maufalme na nguvu za giza zinaenda kuteketea mara saba sabini Baba.
Thank you, Tabitha. Thank you,
Unafunja kila ufalme na maagano yote ya wachawi na waganga katika ile hii Jehova.
Simba. Immaculate, thank you.
Ibada zao wanazofanya wakati wa usiku unakuja kuzipunja na kuzibomoa mara saba sabini Jehova.
Who else?
Unatangaza moto Jehova wa Roho wa Mungu Baba, unatangaza moto Jehova, unateketeza, unaharibu madhabahu yao, unakomesha bahari na bahari na kiburi chake in the mighty name of Jesus.
Thank you, Sarah.
Masia tembea right now, ukaonekane my dear Father, ukaonekane mwana wa Mungu, ukaonekane mfalme wa falme, ukaonekane Mungu wa milele, ukaonekane Mungu wa neema, ukaonekane Mungu wa ushindi, ukaonekane Mungu wa baraka, ukaonekane Mungu wa rehema in the mighty name of Jesus.
Hata nimekosa Boniface Njau, thank you.
Kila power na kila ufalme wa giza Jehova unateketeza Baba, unateketeza Masia, unaalika uwepo wako, maana Jehova ulituambia ushindi ni wetu, na tuko na imani Baba, tunaenda kushinda usiku wa leo.
Thank you, Masi. Nani tena kwa Masi? After Masi, asaidie.
Utashinda Bwana mabwana, utatoka mahali hapa na ushindi.
Daisy Kariuki, thank you for the 50 bob.
Wachawi hawana nguvu, tunatangaza. Waganga hawana nguvu, mailuminati hawana nguvu, tunateketeza ufalme wao, na wale watu wamezikwa, ndoto zao zilizikwa katika bahari, wale ambao biashara zao zilifichwa chini ya mchanga wa bahari, unakuja kuzikomboa, unakuja kuziokoa in the mighty name of Jesus.
Wow, great. Boaz, thank you.
Waliofungwa Bwana mabwana, na waliofungwa na mayai, waliofungwa na mayai Jehova, waliofungwa na vipuri na Mungu wa Israeli, vikafichwa chini ya mchanga wa bahari, unakuja kuwafungua.
Beatrice Macharia, Eric, thank you.
Hata kama ni pesa zao zilitumwa hapa ndani, Baba nakuja kufungua, maana najua ni wengi wametumwa, pesa zao zilizikwa huko, nimekuja kufungua.
Who else? Who else? Who else? Who else? Who else after Eric?
Kama vile nimeshika hiki kibeti, my dear Father, ninafungua maisha yao, inafungua maisha yao, inafungua maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Who else after Eric?
Inasafisha anga zao, wakapokee pesa Jehova, wakapokee pesa Dadi, wakapokee pesa Masia, wakapokee pesa mwana wa Mungu uliye hai.
Who else after Eric? David Ochieng, thank you.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Inafungua mtu aliyekamatwa, my dear Father, inafungua mtu Jehova aliyekamatwa, my dear Father, inafungua my dear Father mtu aliyekamatwa, mtu aliyefungwa, baraka zake zilizofungwa, in the name of Jesus, baraka zilizofungwa Jehova inaenda kufungua jioni ya leo, my dear Father, inafungua mfalme wa falme baraka za watu Jehova, inafungua kazi za watu, inafungua ndoa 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 za watu, inafungua kazi za watu, inafungua pesa za watu, inafungua mandora zilizoshikwa chini ya bahari, inafungua maisha yao katika jina la Yesu.
David Ochieng. Nani anafuata David? Nani huyo anafuata David? Hakuna mtu anafuata David. Kwani mmeacha? Ama mumelala? Mumelala.
Na maroho za watu waliozikwa chini ya mchanga huu inakuja kuwafufua katika jina la Yesu. Wengine walikamatwa katika ndoto, inakuja kuwafungua, inakuja kuwafungua Jehova, inakuja kuwafungua Masia, inakuja kuwafungua mwana wa Mungu, inaachilia nguvu za kuwafungua Baba.
Thank you, Robbie. Who is next?
Tembea ukiwafungua, tembea ukitenda mema Jehova, hawatabaki vile Jehova.
Thank you, Robbie, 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 Robin. Chalo.
Mungu wa Israeli, kuna watu Jehova wameniambia niwakumbuke nikifika mahali hapa Jehova, na nimefika mahali hapa, nimekuja na ufunguo.
Nani tena?
Ulitupatia ufunguo, ulitupatia ufunguo, ulitupatia uwezo na mamlaka Jehova. Katika Kitabu cha Ufunuo 3:20-17 maandiko nasema wewe ndiwe uliye na ufunguo wa Daudi Jehova, na nimekuja kufungua chochote kilichozikwa Elia hii, chochote kilichofungwa Elia hii, nimekuja kufungua.
Hakuna mtu mwingine guys, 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 guys.
Siku ya leo inafunguliwa, siku ya leo inafunguliwa.
Thank you, Miriam.
Waliofungwa ndoto zao, waliofungwa ndoto zao, waliokamatwa na majini, waliokamatwa na majini, inakuja kuwafungua katika jina la Yesu.
Miriam, thank you. Thank you, Hassan.
Biashara za watu Baba zilizokamatwa Jehova nikasikwa chini ya mchanga wa mbare, inaenda kuachiliwa.
Yeah, I like that. I like that.
Inajua mumbare uko na masikio na unanisikia, na waganga wote Elia hii, akina Bravo Jehova, akina Mavingumo inawakamata wote, akina Chambe inafunja mamlaka zao, inafunja ufalme wao, inafunja nguvu zao, ila ufalme wote wa giza.
I like that. Thank you, Lydia. Hey, yeah. Thank you, Lydia. Lydia, thank you. Who is next?
Yesu utatawala mbinguni, utawale duniani, utawale baharini na utawale kuzimu.
Who is next?
Kuzimu kunavunjika, kuzimu kunavunjika, kuzimu kunavunjika.
Thank you, Karen.
Inafunja nguvu zao, inafunja nguvu zao, inafunja nguvu zao, inaisalamatisha Jehova, inaibomoa Baba, inaibomoa Rabii, inaibomoa Masia, inaibomoa Jehova, inaibomoa mwana wa Mungu, inaachilia nguvu zako, inaachilia neema yako, inaachilia ushindi wako.
Thank you, thank you, Karen. Who is after Karen? We have Geoffrey. Okay. After Geoffrey, we have Amos Raya.
Unaweza ukatembea mahali hapa ukakutana na mtu Jehova ambaye ameshindwa Jehova, na uweze kumsaidia.
Who is next?
Inajua Jehova utawasaidia, wengi watafunguliwa, wale ambao wamekamatwa, kazi zao zimekamatwa, wale maisha yao imekamatwa, wataenda kuachiliwa, maana damu ya Yesu inatenda mema, inatenda mema Jehova, inatenda mema.
Who is next? Amos, we have Jacinta.
Unatangaza mji huu, unaachilia damu ya Yesu, unasema waganga na wachawi hawatatawala Elia hii.
Jacinta, we have Mogaka, Nancy.
Unasema Yesu, wewe ndio utakuja kutawala Zanzibar for God Jehova, Zanzibar ni ya Mungu.
Who is next?
Unasema Zanzibar for God, Zanzibar for Jesus.
Who is next? After Mogaka.
Unasema Zanzibar for Jesus. We don't care my Father, watakuwa wangapi baharini? We don't care my Redeemer, wanatumia nguvu gani?
After Mogaka, we have
Lakini unasema Zanzibar for Jesus Messiah, Zanzibar for Jesus my Father, Zanzibar for Jesus my dear Father.
no, not yet.
Unakuinua Bwana mabwana, unaachilia uwepo wa Mungu, unaachilia neema ya Mungu, unaachilia damu ya Yesu ikatembee mahali hapa, ikifanya kazi njema, ikiokoa watu waliofungwa na adui shetani.
After Nancy, we have Ethel Mani, Grace Moon.
In the mighty name of Jesus.
Thank you. After that, we have Chelangat.
Damu ya Yesu inatenda mema, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inatenda mema.
Who is next?
Unaachilia uwepo wa Mungu, unaachilia neema ya Mungu, unaachilia nguvu za Mungu, unaachilia utukufu wa Mungu katika mahali hapa Jehova.
Who is next? We have Joyce
Unastahili sifa, unastahili utukufu, maana zote ni zako my dear Father. Hakuna mwingine aliye kama wewe my Father.
Chelagat.
Unaweza my dear Father, unaweza my the King of Glory, unaweza Masia, unaweza Jehova. Mahali hapa ni kwako Baba, Eliaini yako mfalme wa falme.
Chelagat.
Unapunja nguvu zote za wachawi, tunaangamiza, tunabomoa mara saba za pili.
Who is next after Joyce Musembi?
Unatawala Jehova, utatawala Masia, utatawala Mungu wa mbinguni, in the mighty name of Jesus.
After Joyce Musembi.
Si huyu ni yule msichana mwenye alikuwa anaitisha pesa ya rent bwana.
Musembi.
Kwani mimi naitisha ama ni wewe?
Ha?
Ni huyu. Mama yake alikuwa anatuitisha pesa.
Joyce Musembi.
Mbona mnanishangaa kama nimevaa begi Mbona mnanishangaa kama nimevaa?
Eh? Siko wapi nguo zetu?
Wewe umeweka wapi?
Joyce Musembi.
Wewe umesema kuja kunipatia pesa.
Jen.
Sasa unatufuata mpaka kwa bahari.
Kubaka kwamba ama kuna mpango mbaya.
Kwani kuna shida gani madam?
Kwani shida iko wapi?
Sasa mngekuwa mtaki kusema kama mnakuja, msinge na begi lenu la nguo.
Sasa wewe unasema nini wewe?
Nataka pesa yangu ndo mkachukua begi lenu la nguo.
Sasa umetumwa na mama yako ukuje utuitishe pesa hapa.
Ziko kwa hizo beki.
Baharini.
Mimi nachotaka pesa yangu ili muweze kachukua begi langu. Hamwezi mkanikalisha muda wote hapa. Nasubiri pesa yenu tu, nasubiri pesa yenu.
Ama nyinyi majini kwa huku.
Sio majini ya huku, nataka pesa yangu.
Bado tuko kwa maombi.
Tuko kwa maombi, ndio kamwambie.
Hapana, mimi naomba pesa yangu.
Na pesa iko kwa hizo bagi umefungia hapo.
Hapo kwa nyumba.
Sasa mbona unakataa na bagi zetu?
Nataka pesa nikuweze kufungua begi lenu la nguo. Niwape mzigo wenu, maana mimi nishachoka kuja kukaa na nguo zenu. Nahitaji pesa my friend. Nahitaji pesa yangu niweze kuwapa begi lenu la nguo.
Hakuna shida, wacha nikuambie madam. Unajua hii ni madharau, Apostle.
Madhara mbaya sana.
Sasa unaweza mamako amekwambia ukuje utuitishe pesa hapa.
Kwa ukituangalia kunaona kama tuwezi lipa.
Ndio.
Si alisema anataka pesa na akasema mbona anatuma?
Eh. Sisi tuko kwa nyumba, tuko kwa nyumba saa hii.
Kwani hawa watu ni nini wewe?
Tuko kwa nyumba sisi.
Tuko kwa nyumba.
Si mko na nguo zetu.
Mko na vitu zetu tuko kwa nyumba.
Ndio, lakini nataka pesa ili niweze kuwapa nguo zenu.
Walikuwa kwa kina nani hao?
Eh? Buda, si ni madharau mtu anakuja kutuitisha pesa hapa.
Hebu ongea na yeye. Sitaki kufika.
Sasa ukaongea na yeye tafadhali.
Madamu sasa hii unafaa hata unalala.
Badala ukasome unakuja kuitisha pesa.
Sio nikasome.
Wewe unasomanga.
So we
Wewe unasomanga.
Hawa watu
umetumwa pesa.
Nataka pesa yangu niweze kuwapa begi langu.
siku unatuitania hapa.
Niwatanie vipi? Naombeni pesa yangu.
Sasa pesa ya jana madam, si ugoje. Si mlikuwa mnataka elfu sijui 380.
Nataka pesa. Ndio, ili niweze kuwapa begi la nguo. Mimi nimelichoka, nimelichoka begi lenu, nimelichoka. Nimechoka.
Hebu ongea na yeye.
Naombeni pesa yangu hapa, nataka pesa yangu.
Wewe mimi naweza bikata nimemkanyanga mimi.
Twende mguu wako mpaka kule kwenye begi lako ukaichukue, mnipe pesa yangu kama mtafanya shughuli zake.
Pesa ni yako ama ni ya mawadhi?
Nishamaliza. Pesa yangu mimi kwa sababu mimi si ndo nimeshikia begi lenu. Naombeni pesa yangu.
Tunaona bado tuko kwa maombi, tutakupea pesa after tumetoka kwa maombi.
Muda wa siku zote mnasema mko kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi. Kila siku nasema mko kwenye maombi. Kwani ina make sense?
Kila siku gani?
Kwa hivyo usiombe.
Ah, mimi nataka
Sitaki tuombe.
kuomba saa nijakataza kuomba. Sema
Ni madharau Mr. Fred.
Na umejuaje tuko huko?
si nimeona nilikuwa nafuatilia sana, sema nyewe mlikuwa mtu mjui.
Hatukafanya nini?
Na alikuwa anatufuata, anatumonita.
Nilikuwa nafuata nimeona mnachelewa.
Ah.
Ndio.
We? Apostle, dunia zingine kwenda.
Sio dunia zingine kwenda. Hivi ungekuwa wewe kwa mfano, mtu anakwambia kila kitu sijui mna nini, alafu mara mwisho unamuacha tu na begi. Nimewalindia kuanzia jana, juzi, yaani kila siku mimi ninaangalia. Mmeondoka hapo, mmeondoka tangia mpoondoka. Ndio sasa hivi kama Mungu kasema nipite njiani ndio nimewakuta. Kwa hiyo cha kufanya hapa nipeni pesa yangu hivyo yani.
Hakuna shida, tutakupa pesa zako, lakini tupe muda bana, madam.
Niwape muda, maana kila siku nasema nipe muda, nipe muda, muda, nipe
Ambia mama yako tupe muda, waache stress.
Ndio hatuko kwa nyumba.
muda, muda nini? Kila siku nasema nipe muda,
Sisi hatuko kwa nyumba.
Mbona mnatutreat kama sisi ni wazungu, sisi ni Waafrika bana.
muda. Kila siku ndo mnasema hivyo, mimi nimechoka. I am tired.
Tunajua kwenye ziko hizo bag tutazikujia.
Kila siku na ni jana tu tumelala hapo walai.
Ndio, lakini nimechoka, naona masaa yamepita mengi bila kitu chochote yani. Naomba tu pesa yangu.
Mbona mna shida mkituzunguka huku mkiangalia kama tunaenda wapi?
Mimi nachotaka tu pesa yangu, mambo mengine yataendelea baadaye. Nachotaka tu cash money, cash money.
Hawa mko pamoja?
Hawa ni wasungu.
Hawa ni wazungu hawa.
Hawa ni wasungu.
Si uende uwaulize kazi, wachana na sisi wewe.
Watakupatia pesa mingi hadi wako na pesa.
Eh.
Sisi tumekuja huku maombi.
Hizi nini maneno gani hii sasa? Hmm? How are you? We are good.
Kwa hiyo
Hao ndio wako na pesa. Mimi ni mtu.
tungelisha watu kama hawa pesa. No?
Sikiza madam. Hata uambie your mom, pesa tutamletea, aache maneno mingi.
Maneno mengi sio solution. Hayupo, kaniachia mimi yake hayupo. Yeye hayupo, mimi ndo kaniachia.
The mighty name of Jesus. Kama ni jini.
Mimi sio jini, mimi nimetumwa nije kuchukua hela yangu.
Mimi hata nashindwa nitaongea nini na yeye.
Nimeambiwa mimi nisimamie.
Ziana huyo mama, anaweza kuwa ni majini hao.
Sasa unaposema jini,
Enda ukuje na bagi zetu hapo.
Tulipia hapa.
Patie pesa.
sawa, naenda, ila nitatambua begi langu nitakuta nje, yaani nitalikuta nje.
Sasa utupe begi nje kwa nini?
Nalitupa nje kwa sababu mtaka kunilipa pesa yangu, nalitupa begi nje.
Unalitupa kwa nini?
Utupe bagi nje.
Natupa begi nje, natupa, nalitupa.
Uko na kichwa mzuri madam.
Sio kichwa mzuri, hataki kunipa pesa yangu, kwa lazima nilitupe begi lenu. Nalitupa, nitalikuta nje.
Nataka pesa ngapi?
Nataka pesa ngapi? Unaweza kunipa pesa ngapi unavyoona wewe? Kukaa na begi siku nzima, unaweza kunipa pesa ngapi?
Sasa mnataka kuanza kuongeza madeni zingine. Si jana tu ndio hatujalipa. Leo tumekaa huko.
Ndio, jana unajua nimepoteza muda wangu kwa kuendea begi lenu.
Ngoja.
Ningeacha
Mnalipishanga
Msianze maneno tafadhali.
basi lingepotea.
usiku ama ni mchana? Mnalipishanga usiku ama ni mchana?
Hii ni madharau bana.
Jana tulishinda huko.
Yaani
Unajua ningeliacha pale, unadhani ningeibiwa pale naweza. Nimeacha kufanya shughuli zangu zote na walindia begi lenu tu.
Nimeacha kwenda mimi kwa watu zangu huko Spain Mind huko na alindia begi lenu kweli.
Basi si unastahili kutungoja kwenye unalinda bag.
Si ndio?
Sasa
Hii ni
Sahi nani analinda
mji
madharau bana.
hiyo?
Mbona mnatuibisha?
nimeona mji.
Na saa hizi kiimbiwa, ama kitu gani kitu hakuna.
Sio kwa nimeacha kule kwa mtu salama, ila nikirudi talikuta nje na alitupa baharini. Kwa hiyo itajulikana.
Sasa utupe bagi zetu kwa nini?
Nalitupa kwa sababu mtaki kulipa pesa yangu. Nalitupa mtaki kulipa pesa yangu.
Basi Apostle, hizi ni aibu.
Nipeni pesa yangu niwape begi lenu.
Ni hivyo.
Yeah.
Sana.
Tena mjue vile tunafanya, tumtafutie pesa tuondoke. Hii ni aibu hii. Unaona hata ile msalaba ako nayo.
Mr. Fredrick, tumepata pesa. Tunaweza wapatie watupatie bagi yetu.
Nitolee hiyo nini?
Niko na msalaba kwa sababu namheshimu Mungu, nampenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana natembea na msalaba muda wote.
Msalaba gani?
Alafu nyinyi mnasema mnasali. Mnasali kweli, hamna msalaba wote katika t-shirt yenu.
Tuko na 20K bana.
Bora mimi na msalaba.
Ha?
Tuko na 20K.
Kwa hiyo naombeni pesa yangu nianze kuwapatia mzigo wenu.
Huyu ni nani huyu?
Wewe vipi tena? Kwa hao jamaa bado hawajapotea.
Hawajanipatia hela, mimi nimekaa na begi siku nzima jana leo, nimeacha kufanya mambo yangu mimi, nimekosa hela kibao.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Kwa sababu si wanazungusha zungusha hela.
Hizi ni aibu bana.
Hivi kama Mungu akasema nije huku ndo nimekuja nimewakuta wanatembea tembea wasema wanasali.
Bazenga, Bazenga, tulia, tulia.
Usiku huu wanasali nini?
Tutaki vita.
Ngoja, kwani wewe mtaki kumlipa huyo hela?
Tutamlipa man.
Kumlipa muda gani? Wakati mimi nishamwambia huyu. Maelekezo yote nishamwambia.
Vipi kaka? Halo.
Hakuna shida.
Mimi nachotaka ni hela kwa huyu.
Wewe unaitwa nani? Wewe ni nani kwanza?
Yeye ni mwenye nyumba.
Ha?
Mimi ndo mwenye nyumba, huyu ndo mfanyakazi wangu.
Wewe ndio mwenye nyumba?
Eh.
Kwani nyumba mtu anadai nyumba tu kwa nini?
Wa?
Hii ni aibu.
Pesa yako unakujia kwa bahari.
Sio kwa bahari. Huyu nishamwelekeza.
Si nyumba ziko huko, kwani nyumba yako iko hapa?
Tuko hapa.
Yaani nyumba yangu mimi.
Hakuna mahali tunaweza enda bila hizo bag.
Ehe.
Vitu zetu ziko hapo, si tungoje hapo tukuje. Kwani unakuja kutuara hapa je?
Wewe sikiliza. Sikiliza basi. Sawa.
Nakusikiliza.
Mimi nachotaka ni hela. Mabegi yao kama vipi atoe.
Mimi sio watu natupa katika bahari, nitakuta katika bahari anaelea.
Kwanza hii ni tupa kama wewe
Natupa
Enda utupe, enda
tupa.
natupa.
utupe.
No, enda utupe.
Lakini kabla ya kutupa kwanza, nipe hela. Wewe wadai.
Mimi nadai hapo anipe hiyo hela.
Sawa.
Naombeni hela.
Madamu, si nilikwambia unipe lisali moja nitakuletea pesa.
Sasa lisali moja mtu nakuta unazurura zurura hapo asema lisali moja kweli?
Oh, unaona kama anazurura.
Ndiyo mnazurura, mimi cha maana sioni mkifanya. Mimi nachotaka tu pesa yangu, nimgie mwenye nyumba pesa yake.
So una shida ukituzunguka kwani gari yetu tunafanya.
Naombeni na pesa yangu kwa kupoteza muda wangu.
Mimi ndo mwenye nyumba, kuwazunguka hawezi kuwazunguka.
Vitu zetu ziko kwa nyumba yake.
Okay. Naona ni kama uko na understanding.
Eh?
Kuna vitu ziko kwa hiyo nyumba. Tunaomba tu utupatie lisali moja.
Na hakuna mahali tunaweza enda tukiwa
Hakuna watu wanaweza tukiwa tumeacha pesa.
Sali moja ni nyingi sana, tangia mchana mpaka hadi saa hizi bado hela bado hamjatoa.
tunaacha hiyo.
Ninyi mnasubiria nini?
Ni sawa tunaleta hiyo hela huko.
Mimi nachotaka ni hela. Mimi sitaki kelele nyingi. Sawa?
Lakini bro, unajua pia nyinyi hakuna pahali ya
Kwa hiyo bwana, mimi nachotaka ni hela.
Naambiwa ni
madamu, wakati nilikuja hapo uliniambia aje? Uliniambia nyumba ni 3,380, ni kweli? Na ukasema ni per night. Nimelala huko leo juu nimekuja hapo, huyo sijui ako kwa reception,
begi lako kuletea nani?
Kulala sio tatizo.
Begi
wanasema tuwalipe mara mbili bro,
Kulala sio tatizo mjomba.
kakuletea nani begi?
Mchana tushashinda hapo.
jana na leo. Mchana sijashida huko na mnaitisa pesa.
Sawa, mjashinda. Begi lenu limeshinda wapi?
Kulala sio tatizo. Shida mimi ninachotaka ni hela.
Sasa mnataka pesa ngapi?
Hela iingie.
Tupe tu hela. Tupe tu hela, tupe
Pesa ngapi?
Kama vile nyewe toeni hela na mambo mengine yaendelee.
We, hii ni aibu bana.
Mambo gani?
Sawa?
Sawa.
Kwa mimi nishamaliza hapo. Nachotaka ni nini?
Hela.
Hela.
Ni hela.
Kakangu, tulikuwa kwa maombi.
Sababu wewe mwenyewe unalipwa mshahara.
Tulikuwa kwa maombi.
Tulikuwa kwa maombi, huyo alikuwa kusimamishia maombi.
Tulikuwa kwa maombi.
Maombi kabla ya mazungumzo, yani maombi nataka nani yaje kabla ya nini? Yani yaje kabla.
Kwa hivyo kwamba ni kufanya vibaya.
Sawa. Yani kama wewe una shida, bwana mimi nimekwama sehemu fulani. Sawa. Unatakiwa uje kwangu. Bwana mwambie huyo huyo aniwakilishe mimi. Si ndio?
Tulikuwa tunaomba Mungu.
Si wewe.
Sio wewe.
Sasa mimi nimewakuta ndo naomba ni pesa, si nimesha.
Yaani wewe bwana yangu maliza hapo, mimi nachotaka ni hela hapo.
Mimi naomba tu hela.
Madamu goja, wewe utapewa pesa.
Kaka naomba hela yangu.
Mimi nachotaka ni hela.
Mtupe nafasi.
Kaka naomba hela yangu.
Unataka nini?
Naomba hela yangu.
Wewe.
Tena wewe mjomba, tena usimguse kabisa.
Kaka naomba hela yangu. Kaka naomba hela yangu.
Tena usimguse kabisa.
Kaka naomba hela yangu.
Kwani hata shida akinitisa pesa namtolea wapi?
Yaani usimguse kabisa huyu.
Kaka naomba hela yangu. Yaani haiwezekani mtumieni basi ustaarabu.
Sijui kama unaelewa.
Unataka pesa
Nimewalindia begi, nimeacha
Msikilize kwanza. Kwanza
ama unataka
kufanya mambo yangu
naongea na nani?
nini?
kibao.
Ngoja kwanza, unaongea na bosi au unaongea na
Naombeni hela yangu. Msinichanganye, naombeni pesa yangu.
Nitakutoa meno mimi.
Unaweza ongea na mimi, ongea na mtu yoyote tu.
Yaani msipolipa pesa begi lenu mtalikuta kwenye bahari.
Si ni
Mtu
Hizo ni masala
begi letu ziko huko
yoyote vipi? Yaani
ya busara,
ndani.
mimi sijakuelewa.
tunapotezana
Mtu yoyote
Ongea na mimi.
muda.
vipi?
Naomba ni
Sawa, ongea na mimi.
Wewe ni kama nani?
pesa yangu.
Eh?
Wewe ni kama nani?
Mimi bagi yangu iko huko.
Eh?
Naomba ni pesa yangu.
Si wewe utoke hapa tuongee na huyu.
Wewe ndo bosi au huyu ndo bosi? Mimi
No,
Huyu ndio bosi wangu, yaani ndio baba mwenye
sijaelewa.
tunaongea kwa sababu
nyumba. Naomba ni pesa yangu.
Sasa unakuja kutusimamia aje?
tunaongea
Ndio lazima
Na madamu, wacha
hivyo kwa sababu
asimame kwa sababu
mdomo tafadhali,
bagi zetu ziko pale.
pesa yangu ni
Wacha
wacha mdomo.
langu.
kuongea, tukiongea na
Na
Hakuna bosi
wanaume.
Unajua
hapa kati yetu.
lazima alete mdomo, naomba ni pesa yangu.
uko na pasipoti zangu pale.
Eh,
Na alitupa pasipoti yako na naichana begi lenu kwenye
Kwa hiyo leo kuja kupangisha chumba ni nani?
ni sisi wote.
kule kwenye bahari
Hiyo ukijaribu uguze
So unaweza ongea na mimi.
Najaribu afu mtafanya nini?
Unaweza ongea na mtu yeyote yule.
utajua ujue.
Najaribu na mtu mtafanya nini?
Kwa hiyo nataka kiongozi.
Hatuna kiongozi.
Naomba ni pesa yangu. Mnakuwa
Naomba wewe ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza.
Simwambie nyama sana anafanya nini?
Unaongea aje?
Kiongozi ni nani? Kati ya hao wote.
huyu hapo nitaifanya kiongozi.
Huyu hapa ndo alikuja kwako.
Ndio.
Wewe mama.
Mnataka kumaanisha hatuwezi pata hiyo pesa?
Siarue passport, siarue passport.
Hiyo pesa ni kidogo sana kwetu bwana.
Nini?
Passport mimi naichana, nguo nazitupa, kila kitu
Toa basi kama ndo hela kidogo toa.
Mnataka pesa ngapi?
nakitupa.
Muone zikipatikana saa hii saa hii.
Toa.
Hiyo ni pesa kidogo sana wanasema kitu.
Naomba ni pesa yangu.
Unajua mimi sitaki fujo na hawa watu.
Wewe mjomba. Wewe mimi sija kaongea sana ujue. Mimi sija kuongea sana. Nisikilize basi vizuri.
380,000 ndio inafanya mlete hii fujo yote.
Ndo nasemaje, toa basi. Kama unaona ni kidogo toa basi.
Hiyo pesa tunakuja kutoa hapo after tumeconfirm vitu zetu kama ziko sawa.
Mimi nachotaka ni hela mjomba, sijui kama unanielewa.
No, tunataka kuangalia hizo vitu hapo kama ziko sawa.
Mimi nachotaka ni hela.
Huyu amesema anachana.
Sawa, wewe endelea kutaka hela basi.
Sawa, huyu ni mfanyakazi wangu mimi.
Anasema analalua kwa nini?
No, taka hela.
Mimi nachotaka ni hela.
Bwana anasema anarusha nini yetu kwa bahari.
Endelea kutaka.
Nini?
Kwa sababu hamtaki kulipa,
Kwa sababu mtaki
Kwani huku
hamtaki
kutoa hela.
Akirusha
kulipa.
tumekataa aje?
tunamrusha hapa kwa bahari.
Natoa,
Akirusha tunamrusha.
Wewe mjomba, sikilizeni basi.
nachana, natupa.
Sikiliza, akijaribu kurusha tunamrusha.
Kabla ya kurusha.
Hii ni aibu.
Akirusha tunamrusha.
Sikilize basi. Sikilize basi.
Hii ni aibu.
Sikilize.
Ah, wewe wacha kuja kuongea kelele.
Sikilize basi mjomba.
Ai.
Yaani kabla ya kurusha ninachotaka kwanza hela ikae hapa.
My guys, tuwaibisha hawa watu bana, tuwape pesa zao saa hii.
Sawa.
Fred Kebu, angalia simu kama watu wanatusupport. Waone wakienda na pesa zao saa hii.
Pesa gani? Mimi sijaiona
Kwani mnaona kama hatuwezi
Sisi
Ajaribu kurusha.
pata pesa?
tunalipa kodi serikalini
mtu anakuja, unakuja kutu
Fredrick, angalia hapo.
ujue. Sisi tunalipa kodi serikalini.
saini saa ngapi? Saa 5:25 unakuja kutudai pesa
Wacha nikuwekee password. Lazima tutasaidika.
Ndio ndo maana yake, kwa sababu tangia mchana mtaki kutoa.
kwa hapa huku.
Angalia uone pesa yenu
Tumeshinda hapa.
Kwanza
Ungelipa tangia mchana yote
ikipatikana.
hampatikani.
Kwani tumeshinda hapa?
Kwanza hampatikani.
asingetokea.
Sasa mnaleta
Nimezima hadi
Ndio tulikuwa
fujo kwa nini?
simu.
tunakuja.
Nataka pesa yetu.
Wala mjomba, tunabishana sana.
Ai.
Sasa unataka kupigana juu ya pesa walai.
Lazima nipigane kwa sababu ni jasho langu mimi.
Naomba pesa yetu na mambo hapa.
Si basi ufanye hivi, tunaelewa tuko na makosa hatujalipa.
Mimi nachotaka ni hela bwana.
Sikiza bro.
Yaani sitaki kuongea mambo mengi sana.
We?
No, kama unaongea hivyo tutakuacha sasa utake hiyo hela basi. Uendelee kutaka hiyo hela.
Wewe mjomba, mimi sitaki kuongea mambo mengi.
Hata mimi sitaki kuongea mambo mingi.
Sawa.
Hela tutakupea, tunakuja huko, hapo ndio tunakuja.
Kwanza siongee na wewe. Siongee na wewe, naongea na huyu.
Hapo ndio tunakuja. Tu confirm vitu zetu kama ziko sawa, begi zetu
Tunaondoka. Mjomba tu.
Wewe unataka nani ukakagua?
ndio tukupee pesa.
Hebu tokeni hapa, tunakuja mahali mko.
Lazima tunakuja.
Na tupate kitu ambacho hakuna.
Mimi nishaambiwa alete pesa.
Eh? Begi zao kwanza ziko
Nishaambiwa.
Huyu aliongea vibaya sana.
kamili. Hamna kitu kilichopotea.
Hamna.
Hamna kabisa.
Lazima tuangalie.
Wao mko nyewe mko tayari kwenda kukagua alafu mtupe hela yetu?
Ndivyo.
Sawa.
Okay.
Hivyo ndio tutafanya.
Mwendeni tunakuja.
Tunakuja kuangalia bagi zetu.
Endeni huko tunakuja.
Tuondoke.
Eh?
Tukishapata bagi zetu ziko sawa, tunalipa pesa.
Na tupate kitu hakuna, tunakuweka hapa kwa bahari.
Hela mnatoa.
Wacha wenye unasema itoroka.
Tunatoa.
Hatujafungua. Mimi si ndo mlinzi, nimelinda tangia jana mpaka leo.
Tunakuweka hapa. Tunakuweka hapa.
Tunaenda kagua.
Basi haina shida.
Unasema jana na mimi
Kitu chochote kama
Sasa
niliingia jana.
Mimi naitangwa Joshua.
kitu kama
Kama unijui, mimi naitangwa Joshua.
vile wewe
Rushwa kitu nakutupa hapa.
kama kitu chochote kama ambacho hakipo sahihi msilipe, mimi naruhusu.
Nakuweka hapa.
Tuendeni tukakague.
Simuone tutakuja.
Tuondoke boss.
Bora tu msiguze vitu zetu.
Msilete jeuri tutakudai.
Hamna mtu anauza mjomba.
sawa mjomba.
Unajua tuko na makosa kweli.
Ha?
Makosa ni yetu. Unajua makosa ni yetu kubwa.
Mchana mzima hatujaonekana. Tumeenda.
Makosa ni yako, kwani ulikuwa na pesa ukakata kulipa? Hii ni saa ngapi hapa mtu anakuja kukwambia nini? Si wangoje, vitu zetu ziko hapo kwa hiyo nyumba. Lazima tu tungeirudi hapo. Si tulikuwa tu hapa tunatoroka.
Wanasema tumetoroka, tumeenda.
Ukionyesha uko na hiyo uoga wataanza watashinda kutusumbua.
Wajana na wao kama mbaya mbaya.
Kwanza tuende kila mtu akague.
Wakitupa tunawatupa hapa.
Hakuna hawezi tupa, wanajua hiyo tu ni ya nini.
Lakini msisahau tuko dunia wenyewe bana.
Kama mbaya mbaya.
Hakuna haja ya kujiongezea mizigo ingine na mashida zingine.
Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya.
Hiyo jana wanasema wanahesabu hadi usiku.
Kama mbaya mbaya.
Dunia si yao.
Kama mbaya mbaya.
Mchana.
Dunia si yao.
Dunia si yao.
Kama mbaya mbaya.
Tuko Tanzania, tuko Kenya bana. Tutajiongezea mashida zingine za huku bwana.
Haina shida. Hakuna shida.
Sio shida senior.
Kama mbaya mbaya.
Shida gani?
Walushe nini zetu kwa maji. Tunawaweka hata wao pia.
Hakuna. So warushe bagi yako pale kwa maji iende na kila kitu hapo, ati tuko kwa dunia ya wenyewe.
Hata wao tunawaweka hapo.
Unajua tu kama one tumalizane, walipwe pesa, waambiwe edeni. Na hiyo story is.
Ndio sasa, si hiyo pesa ndio tulikuwa tunatafuta. Kwani shida ilikuwa wapi?
Ona ile inawaka, ndio ile majini. Kama mmoja yona majini ndio ile pale, ndio ile. Mmeiona? Ndio ile majini. Umeiona?
Ile inawaka red.
Ndio inawaka. Iko hapa. Hapa hii mpaka hii. Baharini.
Oh, hii paka, by the way kuna paka hapa.
Unaiona?
Hii.
Unaiona majini? Hebu tu.
Ndio ile majini mzuri, ndio ile pale.
Lakini haijatumwa kwetu.
Hata itumwa kwani kuna shida? Sumu taikuni kunywa sumu.
Halo.
Unaiona? Hii.
Hey,
Ndio ile pale ya kwa
Naiona.
poa sana.
Ndio hiyo. Unaiona?
Kuja uone majini bro.
Ile tunaona majini kwenye anga, iona majini.
Network
Ndio ile pale
Unaona
inasumbua.
inawaka, ndio ile pale.
paka hapa?
Unaona wala katikati.
Umeiona?
Ndio ile. Ama ni huyu msichana.
Kamera ioni, sijui shida ni gani.
Ama la iona. Sigumu vizuri.
But mi naona, unajua nikiangalia kwa macho yangu naona.
Ndio ile pale.
Naona.
Eh?
Nyanja hiyo na majini.
Nawaka bado.
Hiyo na majini hiyo.
Ni kweli.
Majini ni ni hao watu hawa.
Hiyo ni majini hiyo. Hiyo ni majini ya bahari.
Unaiona vizuri sasa?
Mi naiona.
Majini yanatokanga saa 6.
Si ndio ile?
Yanatokanga saa 6. Naamkanga saa 6, zimeanza kuamka sasa.
My people, naomba mtu support man. Hii aibu inakuwa too much man.
Unaona hii maji inakuja? Unaona hii maji inakuja? Ndio hiyo, ndio majini ndio hiyo hapo.
Hapo hapo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Pale.
Hiyo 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 wave.
Ndio majini, ndio majini.
Madamu unajionea?
Mlikuwa mnaingia huko. Imefika saa 6 kukula watu.
Mimi najua sioni kitu kigeni ndio.
Imeingia saa 6 kukula watu. Jaribu kugeuka kuona hata wewe.
We. Eh?
We, hao watu walichoka na walienda wakalala. Hakuna mtu amebaki.
Hawatu support ama apostle anaweza ombea.
Hakuna, hakuna.
Apostle ombea hawa watu maana wafunguliwe. Najua mafigumu anajaribu. Sasa najua kona nyungu anajaribu kuroga tusipate usaidizi.
Tuwaombee, tuwaombee kwa jina la Yesu.
Tuombe na upatie apostle simu bana.
Beba hii simu uombe.
Lazima wataibika katika jina la Yesu Kristo. Mafigumu. Unajua wanajaribu kuroga ndio waone tukiteseka. Mimi najua.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova. Tunakuinua my dear Father, tunakuinua mtakatifu wa takatifu, tunavunja ufalme wote wa giza, nguvu za majini, mapepo yote tunaenda kuyapomoa na kuyaangamiza in the mighty name of Jesus. Tunaachilia moto Jehova. Na kila sauti zote za wachawi waganga, na kuja kutufuluka Jehova, tusiombe my dear Father, na kuja kuipomoa na kuing'oa in the mighty name of Jesus. Kila nguvu zote za uchawi, ushirikina, mapepo yote Bwana mabwana, tunaivunja mafi ngumu. Tunafungua watu Jehova wakaweza kusimama na sisi, na inakula Yesu tuombe tukiamini.
Amen.
Amen.
Mungu atatusaidia.
Kwa hiyo nataka kuona watu wakiingia. Mile ndio chora umeingia, nimekuona. Watu waingie hivyo, waingie na hiyo design. Hii aibu imekuwa mingi. Mungu wetu sio wa kuaibishwa. Clement Geno nimekuona, God bless you.
Watu wa support, watu wa support.
Clement Geno nimekuona, God bless you. Guys, tuandike hapo support na tutoe. Tuna support tunatoa. Tuna support tunatoa. Tuna support tunatoa kwa jina la Yesu. Tuna support tunatoa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Telesia Maura nimekuona umeingia. Ya Telesia nimekuona Maura.
Mighty name of Jesus. Lazima tutapata usaidizi apostle.
Ha? Wapi?
Guys, support, support, support. Mimi Telesia tu, let's support guys. Support, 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 support. Mimi nataja tu jina yako. Nataja tu jina yako na najua kwamba utabarikiwa, utainuliwa kwa utukufu wa Mungu.
Mafigumu najua saa hii anaroga tusisaidike. Walikuwa wanafanya aje wakati tunaomba usaidizi?
Pauline Musembi support na hiyo. Pauline Musembi support na hiyo nasema. Wanaamkanga saa 5, saa 6.
Hii ni masaa yao.
Ndio maana unaona ndio wale. Ndio naona kiko mahali pamoja. Kinatumonitor. Sisi tuongobangi. Majini kujeni. Kama sisi hatuwaongopi. Majini wa mbali hatuwaongopi na wachawi wa mbali hatuwaongopi. We care less.
Ikia leo. Tuogope ama.
Tuongopi kitu. Heleni Mudhami nimekuona. Margaret Jenga nimekuona. Sebe Wajara nimekuona. Mko wapi? Hiyo kidogo tu mna support, support, support guys. Ama ni hawa watu wanaambuti zile vitu. Ya, nakupiga.
Hiyo ni soko.
Hiyo majini, si ndio ile pale ndio umepimana vizuri. Unaiona? Ni hawa wanaiamsha, wanaiambutu.
Unajua unajionea kanyau pale.
Hawa ndio wanasiambutu. Unaona wanakuja kuambutu.
Ndio unajionea.
Hawa ndio wanasiamsha hawa. Pale site, angalia pale site.
Kuja uone. Hebu angalia hapa hivi.
Hawa ndio wanafanya ibada zao za giza, wanasiamsha.
Wapi? Oh.
Joseph nimekuona, Eunice nimekuona.
Ile ni paka hii. Ama uone?
Tutoke hapo.
Hiyo ni paka.
Judy nimekuona, Jema nimekuona. Msiogope majini. Naweza kufanyia nini?
Unajionea? Hapa. Hiyo ni paka hiyo.
Iko wapi? Ndio hiyo, ndio hiyo. Na iongopi mbali. Mnasikia hiyo mafuta? Mnasikia mafuta inanuka hapa? Si ndio hao wanaamsha hizo ibada. Kwani akina nani ni hawa? Mulika hawa. Ndio hawa wanaamsha hiyo mavitu. Wanasiambutu. Wanarusha mayai. Jennifer nimekuona, Jennifer Mwangi nimekuona, Joseph nimekuona. Los Mwangi nimekuona.
God make the way.
Yes, where there is no way. Je, itapatikana? Je, itafunguliwa? Zamion kama nimekuona. From Samueli Bushuri nimekuona. Simeon Justin Juma nimekuona. Tuingie hivyo watu wa Mungu, watu wa nguvu. Justin Juma nimekuona, Ellen Chebet nimekuona. Leo utalala wapi leo?
Naweza tunga
Hiyo wimbo. Esther Matara nimekuona. Jacqueline Ruth from US nimekuona. Jedrin Maido nimekuona. John Boy nimekuona. Amle Luzanga nimekuona. Amre Luzanga. Watu wa nguvu si wakuje, watu wa nguvu wakuje, watu wakolee.
Kubwa hizi ndo chupa wanatumiaga kufanya uchawi hizi.
Nini hiyo?
Hizi chupa.
Hizo ni za uchawi.
Hii ni za kufunika watu eh?
Ni za hiyo mafuta unasikia.
Hiyo mafuta.
Nakuanga hii. Apostle.
Yes.
Nyumba tutaweza kulipa kulingana na vile unaona. Eh?
Mungu asaidie tu, tutafanya nini? Mungu tu asaidie. Tukipata watu watatu ama watu watano wa nguvu,
Unaweza manage.
naweza manage.
Lakini hata mtu anaweza lala hapa. Kwani nini?
Ona, umeona hiyo kitu vile?
Hapana, kuna joto, mimi nahisi nimeanza kuhisi joto fulani hapa.
No.
Hapa tunaweza lala.
Halala kwa hizo mavitu za wenyewe.
Kwani tungekuwa tulikuwa tumeenda recruitment ya jeshi. Si wanaona
Kuna jamaa nilikuwa nimeongea na yeye mkubwa kwa kaboti, mimi alikuwa amebonga na mimi, hata alishaenda mazee. Huyo jamaa kwani ni scammer?
hebu mulika hapa.
Ah.
Tunaweza hata tengeneza hapa tuongee na huyu.
Alikuwa anakuambia ulale kwa nini kwa mboti?
Kwa kaboti. Hiyo hapo alikuwa ananiambia nilale hapa.
Ni hapa.
Pius nimekuona.
Ni hapa. Ni hapa.
Jeni Morejo nimekuona. Lea Philip nimekuona. Bethi Ndilangu nimekuona. Bala Je Wairimu nimekuona. Simu imezima.
Imeisha moto.
Yeah.
We, kubwa huko hata simu imeisha moto mazee. Nakwambia huko kuna maswara.
Umezima.
Imezima mazee.
Watu supporting, support guys.
Hii saa hii isipokuwa ni vile mlinitoa pale ningekuwa nimejiokota vibaya sana.
Simu hakuna moto.
Leta poa bana. Huyu ni shetani wanajaribu.
No simu juzi. Mpaka simu wanasema moto.
Wanameza na ilikuwa 50%.
Unapenda kuwekea shetani.
Wewe unatetea shetani wewe.
Si ati natetea shetani.
Ama amekuingia.
Watu wamerogwa.
Ama amekuingia. Anaweza kuwa amekuingia.
In the mighty name of Jesus.
Kila kitu shetani.
In the mighty name of Jesus. Unajua inaweza kuwa wewe umeanza kuingiwa na maroho za huko.
Masaitania.
Sasa tetea shetani.
Si ninamtetea.
Apostle, tuombe bana. Tunapendaje kuwekelea shetani? Sio ni kuingiwa. Ama wewe madamu unaona aje?
Ni shetani natafuta njia zote.
Anataka sasa tuseme ni nani? Si unaona? Lakini wameshindwa katika jina la Yesu.
Mimi nawezaje isa
Amen.
Mimi naweza jekelea pale hivyo mazee.
wakati watu
Mimi nalala hapo.
Mimi nijekelea pale.
Mbona kama bali ataona wakiwa
Unaona hata wale wanakulana saa hiyo hapo.
Yote anaweza nishikia simu. Mazee.
Sasa wajibambe.
na kulana.
Wachana wao, acha kuwamulika.
Hata kuna wengine wako tu pale. Huku nitawasanitize tukimaliza mission huku. Takosana wakose kuamini.
Wale wenye wako kwa maji ni gori. Wale wenye wako kwa maji ni gori. Wao siwezi mulika, hiyo ni strike.
Hiyo ukimulika ni strike.
Wacha mtu anakula kitu yake hata kama ni wajini.
Hata unaweza pata ni majini.
Akule kitu yake.
Bora sikule wenyewe.
Hata kama ni wenyewe na kuna makubaliano.
Ushakubali.
Simu imewaka.
Imewaka. Pia watu continue support.
Continue guys supporting.
Nimestuka bro. Nimestuka. We.
Wakati maombi imewaka ndio mashetani wanakuja kutusimamisha. Tusiombe.
Kweli kabisa. Sijui bwana tumekaa hapa kwa hawa watu bana. Wewe acheni tabia nyinyi. Yeah. Ndio wale waache tabia bwana. Sasa unaona
Umeona vile anakufanya? Anakufanya hivi.
kwani huku ni wapi guys?
Jamani pala. Yako na taya.
Lakini nitawasanitize wa TZ wakose kuamini hao. Tanijua. Lazima niache sifa huku. Ama tuweza, lakini hatuwezi sanitize watu wako uchi.
Haiwezi. Tena usiku. Wanasema wachana wao wakulane. Sasa walikulana tukiwaona.
Walikulana ukiona Apostle.
Si.
Nani ya?
Si Apostle amesema walikulana akiona.
Oh yeah.
Hey, ni risk ya Apostle.
unanikumbusha kwenye ni
Kwani tumeketi hapa aje?
Kwanza na kamzae.
By the way ilikuwa mambo vula.
Zae.
Lakini hizo ni past mazee. Huyu mama ame
Hii ilipita.
naishi,
Lakini wewe na wewe mzae kama huyo.
ndio mnafanya nikumbuke dhambi.
Mbona ulizi wale wako uchi wale?
Mimi hapana,
Si unafaa uwakemee
wale wengine huko.
Saa hii ndio hata Mungu akubariki.
jana nitafika,
ya kuokoka.
Kwani watu wamekubalishwa kukaa kwa bahari na tiles saa hizi usiku?
nitaenda kuwakemea wakiwa huku naziweka
Hawana nyumba, si unaona hawana manyumba huko, nyumba ziko juu.
Uone wenye uko pale wale watatu.
Nyumba ziko juu. Ziko juu nyumba.
Ni mmoja wanaume wawili. Mi huku najionea mazee.
Lakini wacha nikwambie bro. Ambia watu wa support man.
Msichana wako amekuja tena.
Umekuja pesa tena?
Madamu ni nini tena umekujia pesa?
Amna bwana, mimi nimekuja kuaga tu niondoke.
Unataka pesa?
Ndio.
Kwani utashindwa ukitufuata aje wewe?
Nataka pesa yangu.
Unajua mimi hata sitaki kuona huyu madam. Nitoke hapa. Chakula nimempiga nimeweka hapa kwa bahari. Yaani kuweka hapa uongee na yeye.
Sasa unalinga nini?
Na leo sababu nzuri.
Ongea na yeye.
Wewe unadhani umepata platform hapa ya kufanya talent show kwa ufala hapo man.
Jaza mpiga nimeweka hapa kwa bahari.
Eh?
Hii si platform ya talent show manze. Wacha tupate pesa yako uende manze. Ndio.
Si uende ungojee pesa kwa nyumba, madam.
Ya hapa unakuja hapa platform kwani.
Kwa hiyo marafiki zangu, kwani nakaa wapi?
Mr. Frederick, I think kulingana na vile nimeona mambo imeshindikana.
Yes. Mm.
Tumepata pesa ya kulipa ya jana, ya leo hatujapata. Tutalala tu huku. Acha tujiandae tujue pahali tutalala, si ndio?
Mm.
Madam, mumeamua tulale nje. I wish Mungu angetusaidia Mr. Frederick.
Eh.
Hii maisha hii. Right? Unakaa maisha ingine unashindwa kwani kunaendanga aje? Madamu nipeni namba ya simu basi niweke. Nitaweka ya jana, ya leo siweki.
Sawa, ila hilo kufanya sio vizuri. Sisi tunakudai jana na leo.
Mimi nakupea kwanza ya jana.
Sio jana, mimi kutwa mzima nimekaa na mabegi yenu. Inakuwa sio ustaarabu.
Madamu wacha fujo.
Sio niache fujo. Wewe nimeacha kufanya shughuli zangu zote na linda nyie begi yenu. Kweli.
Wacha fujo, alafu nitakupea pesa zenu.
Sawa, kupeni hizo pesa. Maana mimi nimetumwa na bosi wangu.
Si mlikuwa mnahitaji 25,000.
Ndio.
Ndio mimi nimeipata saa hii pesa ya Kenya.
Nataka pesa yangu.
Tena niwapatie tutoe bagi zetu, alafu lakini za leo mimi sina.
Nataka niwape begi lenu kabla mjanipa kagueni kuna nini ndani. Then ndio maana msije mkishafika huko mnaanza kuangalia hiki hakipo, hiki hakipo, mimi nakwambia sipendi.
Kwani mumeweka nini? Sawa, tuende tukaangalie. So guys, itabidi tulale nje kwa sababu tumekosa pesa ya kulipa leo.
Sawa.
But si hata chokora wanaishingi na wako tu. Tang'ang'ana. Twende tulipe yako ya jana, alafu ya leo msitusumbue.
Haya.
Mimi naomba tu kwa sababu naona hatujamaliza siku. Ulisema jana mnahesabiki per night. Na mpaka niko na hizo audio ukisema hivyo per night, mkasema mchana hamhesabu. So mimi naomba tu niwape za jana venye tulilala huko, alafu tutakuja tujue pahali tutalala hapa. Tutalala kwa kibanda kwa sababu mmekataa kutusaidia. Sawa?
Sawa.
Yeah, Mr. Frederick, naona tufanye hivyo tuende.
Mm. Mm.
Najua watu wamesikia ni kweli tuko na shida, watatusupport na wataendelea kusupport.
Mm.
Tuende tutoe hizo bag, alafu mimi naweza lala hapa tu.
Twende tuchukue bag kwanza.
Sawa. Si tuende basi. So guys, wacheni tuende tukatoe bags. Tumeshukuru sana kwa kutusupport. Tutaweza kulipa pesa ya jana, na leo tukipata pesa ingine tuache kulala nje, tutasema amina na tutashukuru sana. Mimi naomba tu muendelee kusupport manze. Na Mungu atatuwezesha. Tutashinda hii vita. Hii ni vita ya muda tu. Tusilie sana na tusisikie ni kama tunahangaika. Tuelewe hii ni mambo ya dunia. Shetani wakati anataka kuhangaisha mtu kupitia mambo kama hii. Hata tunafaa tunashukuru Mungu sana kwa sababu hatujatumiwa ugonjwa. Kuna familia zingine zinatumiaga ugonjwa. Unasikia hiyo familia shetani ametuma kansa, ikaingia mtu mmoja ikamaliza kila kitu ya hiyo familia. So mimi namaanisha tunafaa tunashukuru sana kwa sababu sisi tumetumiwa mambo ambayo tunaweza tukakopa nayo. Mambo ya dunia ni ya kuisha, si ndio? Yeah, so guys, nashukuru sana. I'm so humbled because of you.
Mungu awabariki sana na muendelee kutushika mkono mpaka tuweze kutoka hapa Zanzibar. Najua kuna mtu anasema nimetoka live mapema, lakini mazeni pia nasikia jeve nini nini, niende nichukue bag nivae jacket at least niache kusikia venye nasikia. Nilikuwa nimetoka asubuhi nikiwa na imani nitapata watu wangu nirudi, lakini naye ni kama setani ameamua haitawezekana, lakini Mungu wetu najua hajalala, ako pamoja na sisi. Kwa heri la kuonana watu wangu.